Watu mulilia this dude of Nare and tukaamua tuilete ndani ya nyumba bana.
Mm.
Unajua hii raya hautaiona next mpaka siku itakuwa on stage. So let's
So leo ni leo and then tuna go missing in action. Tuna disappear, you guy. Naenda kujipanga, kupiga mazoezi mbili tatu.
yeah. Alafu joka hujanunua tikiti jo, nunua tikiti jo. Hii raya inataka kutoka kwa block, si ndio iga?
Yeah. You guy, block manzee jo, tunataka kutoka teketeke, you guy. Unajua hii uchumi sahii mahali imefika, you guy, kama bado uko kwa block kata kunukia mbaya.
Yeah. Kusikipika nyama watu wanashindwa, umeanza uhalifu.
You guy, unajua round hii jo, hata ukibuy kuku, you guy, kukula.
Mm.
Watu wanafikiri wanasimama MP because wanashindwa, ametoa wapi pesa huyu jamaa?
Yeah, jo.
Unasikia, si usimame mbunge utusaidie. You know, niwasaidie na nini?
Yeah, kwanza ukikula kienyeji,
Ukikula kuku ya kienyeji.
Yeah.
free range chicken. Unajua inaitwa free range majuu.
Mm. Oh, inaitwa
Free range chicken.
free range.
Yeah.
Ah.
Kuna, unajua majuu kuna kuwa mpaka na chicken psychologists. Wanasemanga juu haiko depressed, iko very free.
Mm. Mm. Oh, free from range.
Yes, iko yes. Alafu
Oh, majuu kuna kuwaga na hizo kienyeji, naona ni kama grade imeshika kushika.
Eh. Ama ni rooster.
kuna kienyeji, kuna kienyeji.
Ama KFC huko. Eh?
Kuna of course hizi za kawaida, hizi za raya za kawaida.
Mm.
Alafu sasa kuna free range. Kule ukikula kienyeji we ni gaidi.
Mm.
We ni gaidi.
Oh.
Yeah.
Oh.
Kula si kienyeji, it's not for everyone. You get. Yeah.
Mm.
Ni wadosi?
Okay, waso US tuambieni jo. Waso US tuambieni jo. Inakuwagaje jo? Then kuna Julius Moya anasema mara ya last kuona Rapcha was 2001 hapo Mabatini Mathare.
Hiyo ni area yangu, you guy.
Mm.
Mabatini Mathare.
Okay, so unaweza kuwa unajua hii raya inaitwa Julius Mwai.
Julius Mwai inaweza kuwa maybe nikimuona sura ndo namjua.
Mm.
But Mabatini ni area yangu. Unajua Githare ni kulingana na vile manyumba ziko. So Mabatini, kulikuwa na Mabatini, Matopeni, Kwambao.
Okay, nimeguess tu.
Mashakani.
Oh. Umeguess?
Na Maweni?
Eh? Zi. Hakuna Maweni, you guy.
Madimani.
Yeah.
So hiyo raya kama inajua hiyo area, ni raya basi inanijua because hiyo area ndo nilikuwa napita pita all the time.
Hiyo ni picha ikoje? Kuna msee anasema iko?
No, iko sawa, imechamba. I like it. At least sahi watu wanaweza ona hiyo.
Okay. Koech, check your internet. Koech anasema iko nini? Imekuwa kiasi karudi ikiwa blurry. Hiyo ni Nixon. Lakini wanasema saizi iko sawa, you know?
Yangu naona iko nini.
Yeah, cause
Acha nipeleke live.
kuna experiment siku try. Nitaitry next week, eh?
Mm.
Cause uko juu, nikikuwa tu mtiaji nichukue router nikamnayo hapa chini, but right now it's too late to try that experiment, so we'll try it next week, si ndio?
Mm. Mm.
Kuja na router hapa chini, alafu sasa hii chini ndio irushe huko juu.
Yeah, iko clear.
But watu wanasema iko sawa, watu wanasema iko sawa.
Watu wanasema iko clear.
Tutasonga nayo. Kila mtu anasema tutasonga nayo. Doctrine Ridge anasema Sweden kutumia kuni we ni deep state, raia ya kawaida inatumia stima. Okay.
Yeah.
Oh, okay.
Okay.
Kwa hivyo raya za Ocha ziko deep state mbaya.
Ni ma deep state you guy. Na mna enjoy hapa kina Sue.
Oh.
Bidala anarudi kama stima imerudi. Ukiona kusafi hivi jua stima imerudi.
Mm.
So ilikuwa interesting sana you guys. Jana tulikuwa na udem anaitwa GK.
Oh, okay. Mm.
GK Nyambuzi. So vile tulikuwa na Nyambura hapa, stima ika lost.
Mm.
Alafu tukatry zile lights zetu za kitambo. Room iko inakaa dark.
Mm.
Yeah, like damn, I wonder how we used to survive.
Oh, so
Yeah. Mm.
Like,
I wonder how
yeah, you guys, I was surprised. Like, easy lights ni much better than zile.
Mm. Unajua like ushai deal na babi.
Mm.
Mababi unajua wanakuanga na freedom ingine excess, eh?
Yeah. Mm.
Wanakuanga comfortable sana kwa keja ya wageni.
Mm. Yeah.
Hapo ni unajua ni kama vile ulikuwa unasema Caroline Mutoko alikuwa anajua like public schools and private.
Mm. Yeah. Mm.
So mi GK anaingia, of course alikuwa ametry kunireach.
Mm. Mm.
Mi nimekaa niko kwa couch, kausingizi kameshika because I think it was raining na kuna mse alikuwa anafanya wiring na nilikuwa hapa hivi kwa mlango.
Mm. Mm. Yeah.
Yuko anashtukia dem anaongea kwa keja kwa studio.
Mm. Mm.
Aliingia akaeka bag hapo. Akasema, "Hi, how are you? Morning."
Mm. Huko zile za
Guy ana huyu nani jo?
Yeah.
Eh.
'Cause nilicheki hata nini ali inaitwa nini? Yeah, alikuwa the first guest ashakuja hapa akatoanisha kiti. Bubu, da, da, da. You notice?
Eh, eh.
No one has ever Done that.
Yeah.
Yeah? But dudes, please don't do that.
Eh.
Yeah, but ilikuwa interesting vile unasema ukiwa babi kuna kuwaga na certain level of comfort unakuwaga nayo ile raya za kawaida hazina.
Mm.
Si unakuwaga nikifungua hii kitu naweza haribu. Aseme mimi ndio nimeharibu.
Mm.
So guys, mtu aga unakuwaga nini sana.
Mm. Mm. Ah, hey, you guy unaja baka nini mali ya wenyewe unakaaga mbali nayo. Ukienda kwa ofisi you guy una pale ndo mali simu ziko nakaa kwa ile kona because unaweza anza, hey, kulikuwa na simu moja hapa, where is another iPhone? Uko hey, kwani mbona inapotea saa ile niko hapa? Mbona saa ile nimeingia na inapotea you guy?
Alafu raya ziko hiyo ndio pia sitajiuliza. Inua mikono juu. Yeah, jo.
You guy
Yeah, kuna dem ashai lose phone
Unaanza kupigwa tero.
Mm.
base nilikuwa.
Mm.
Mi naona watu akigo through CCTV nini nini.
Eh.
Mi hata sina shughuli. Sini phone imepotea, I'm there like, ni sawa. Mi nimework huko for like 2 weeks so far.
Mm.
Sina my friends.
Yeah.
Eh.
Then nikaona amekaa kando yangu.
Eh.
Ati how comes you didn't see mwenye alichukua and you always sit here?
Mm.
Na mi nilikuwa opposite that day.
Mm.
Nikamwambia, I don't even know who you are.
Eh.
And you got noma ikaniangukia tena. Mi niko, yeah, jo, mi najipata kwa isn't it was this breakout rooms. So nani my supervisor ameitwa, mwenye hiyo project, because it was some ni place ya research.
Mm.
So tumeitwa hapo naulizwa like where did I see?
Mm. Mm.
Niko like because I'm busy.
Mm.
Na mimi siangaliangi vitu za watu. Sasa hata kukosa kuangalia like who you're sitting next to ati na ni colleague wako ni noma tena.
Mm. Eh.
Yeah.
Yeah.
Yana naelewa hizo you guys.
You guys are jo. Musa Mutetwi, asante sana for the super chat.
You thank you.
Mm.
Alafu wasa anasema, Musa alikuwa anasema Dude of Nare is here, tuchangamke atoke Bronx, atoke kwa block jo.
You guy, jo.
You guys umesikia jo?
Kwa block lazima tutoke you guy.
Yeah, lazima tutoke kwa block jo.
Mm. Mm.
Yeah, so vile tumesema pia ukitaka kututingishia super chat unaweza itingisha through M-Pesa ama unaweza itingisha through the normal way.
Yeah.
Alafu pia Patreon, YouTube members, changamka, changamka, join us. There is some content there ile haujaona bado.
Yeah.
So kuwa member.
Watu uliza, how do I become a member?
Mm.
Je, unataka maisha iache kuwa member kwa hawa watu wa Iko Nini?
Mm. Mm.
Basi wewe kuwa member.
Yeah.
Yeah, you get unajua maisha inaweza kuwa member, you get.
Oh, maisha inaweza kuwa memba.
Life can be a prick.
Mm. Okay. Maisha inaweza kuwa ngumu you guy. Mm. Mm. Mm.
Oh, yeah.
Yeah. Yeah, sikio. Your choice of words. I don't think ulikuwa unaifikiria hivyo.
Tu maisha inaweza
Eh?
But mimi nasema maisha inaweza kuwa member.
Mm.
yeah.
Sema life can be a prick. Alafu irae kwa, yeah, maisha itakuwa ngumu.
Eh.
Yeah. Kwa sikikuwa prick na isikuwe ngumu si mbaya vile.
Eh. Eh, unajua sahii life, nakumbuka juzi nikiwa tao nilikuwa nimeachana na hii raya. So nikapata kachokosh fulani kako hapo Kencom you guy. Shaniambia si uniachie hata ya kukula. Nikamwambia sina jo. Akanitolea yani hauna hata huruma. Nikamwambia niko na huruma kijana, ni vile sina kaki.
Yeah.
You guy jo. Alikuwa hata jo alikuwa anataka kunitolea zile mbaya mbaya jo.
Aliku guilt trip.
Nikaangalia kwa mfuko nikapata kinde nikampea you guy. Teke teke.
Oh.
You guy nikashindwa macho.
Uko lucky sana kwa anajua ni presenter.
Eh?
Je, kwa radio presenter mgani huyo anatembea tu hivi? Yeah, ai, angekutolea zingine za ovyo. But this raia waga entitled kiasi. Like in the streets ama chokosh.
Oh, kuna vile
Usio sina huruma. Wewe unajuaje maisha?
Mm?
Oh, naishi huruma. Na unaniuliza kama au wameamua kumtolea shida zake.
Mkaaji wa huruma.
Yeah. Wanatolea, unajua afadhali wewe huna rent.
Eh, eh.
Eh, wewe huna rent. Ungekuwa
Naishi bure.
naishi bure.
Na for the first time kuna raya moja imekuwa hapo Kencom for so many years kutoka nikiwa mtoi. Hiyo raya sijaiona hapo for like 2 months.
Yeah.
Niko worried you guy. Unajua nimemuona hapo mpaka tumekuwa ni kama si ni family.
Unaogopa?
Alikuwa blind.
Oh, ni mwenye wagana kaflute.
Oh.
Mm? Mwenye waga anaimba.
Kuna wawili. Kuna Wakimathi.
Kuna mmoja tu waga anasimama ana pray. Every
Oh, mwenye huyu mdark kiasi. Oh.
sijamuona for 2 months.
Mimi sijamuona.
Unajua nimemuona hapo for so long mpaka tumekuwa ni kama si ni family.
Yeah.
Nilikuwa namjenga.
Oh.
Sijamuona, sijui alienda wapi. I hope ako safe.
Oh, okay.
Mm.
Okay, maybe yuko hapa na watch Iko Nini.
Mm? Zi.
Mm. Maybe asikize.
Eh.
Uh-huh.
Okay, nasikuwa na joke ati juu yeye ni blind.
Mm.
Kwa natry kujoke juu ati inaweza kuwa ni raya.
Yeah.
Iko ni afu inaenda kwa streets kubeg, iko like
Mm. Eh. Eh.
Yeah.
iko nene. Cause ushachiki like India kulikuwa na bega ka huyo.
Yeah. Mm. Mm.
Cheki ule kuna India, kuna bega India iko worth $1 million, you guy.
Oh.
Mm.
Ushasikia story?
1 million US dollar. Ah, sijasikia.
Yeah, raya iko ina beg tu.
Mm.
Iko worth a million, iko na mashop kadhaa, lakini bado inaendaga kwa streets ko.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na wasa wanaijenga tu bado. Yeah.
Ah.
Ikifungua Instagram account, ni TikTok, itaendelea tu.
Mm.
The millionaire beggar.
Eh, unajua hiyo kitu inakuanga kuna raya haziwezi fanya job. Kuna raya moja alikuwa anajua iko hivyo. But huyu alikuwa mlemavu. But yeye hakuwa anaweza piga wera because hakuwa mlemavu ile as in si ile wheelchair. Zi. Ni ile anaweza tembea tu na manini, hizo manini za mkono.
Mm.
Oh, okay.
Eh, but yeye alikuwa anasema tu kera. Tena alikuwa anakata maji. Alikuwa anakata maji, alikuwa analewa every day.
Mm.
Every day alikuwa analewa, tena analewa ile ya kubonga.
Oh.
Ile mtanisaidia mpaka kifo. Nyinyi ndio mlinizaa hivi.
Mm.
You guy na akote hii. Sasa raya zinashindwa mbona huu msejo anang'olea raya za kawaida hivyo.
Yeah.
Mm.
No.
Eh, na alikuwa anaendaga tao every day. Na yeye pia alikuwa na do. Alikuwa na do na alikuwa na wife mrembo you guy. Eish, you guy alikuwa na wife mrembo serious.
Yeah. Na ni beggar.
Wife. Mm? Eh.
Oh.
Eh, you guy wife alikuwa anakula nyama daily. Ai. You guy, raya butchery ilikuwa inajua bibi.
Mm.
Ina digeto kukula nyama daily ni
You guy na digeto alikuwa anakula nyama daily. As in wanakuanga na try tu kusema wanakuanga na do. Si ati wanakuga wamesota hiyo design, watu hufikiria.
Oh, okay. 'Cause alafu nini, Gadhima alikuwa nakuuliza kuwa na kafu ilikuwa gaje?
Ah, kwa kina Kafu ilikuwa fiti. Ilikuwa tu fiti kabisa. Kafu ni raya poa.
Yeah.
Alafu ni raya ya ghetto.
Excon.
Eh, ni raya tunaelewana sana. Eh, because ni raya ya ghetto, ni raya ya ziwa of course. Ni raya imepitia life vile nimepitia.
Mm.
So ilikuwa fiti.
Mlikuwa jela at the same time?
Zi. Different times.
Lakini mlikuwa the same jela.
Jela ndogo inda. Jela ndogo ndio ile wanga wase wa petty crimes. Juu kuna industrial area, jela ndogo na jela kubwa.
Oh. So wewe unasema wewe ni mtu wa petty crimes.
Are you guy mean petty crimes you guys? Sa ile big you guy. Oh, na bado kuna inda nini a remand bado iko hiyo area.
Yeah.
Eh, so tulikuwa the same same area. Hiyo ni area watu wengi wanaiwaga wanaenda hapo hapo. Kwa umefungua nini kidogo, time kidogo na umeshikiwa na hii, utaenda hapo hapo.
Oh. Alafu kuna ira inaitwa Benopeo. Benopeo najua ilikuwa kama size za Qatar where
Mm.
Qatar, yeah.
there is no crime.
Mm.
Raia ikakuja Nairobi kasahau kuna crime.
Mm.
Anasema jo S23 yake imeishia jo.
Mm.
Mm.
Unajua Qatar ni place ingine tu unaweza lala na simu tu.
Yeah.
Warabu.
Kwa hakuna you guy ukichukua pale itakuwa ni mkono.
Mm.
What has made maketh you sin?
Oh.
Yeah.
Oh, Warabu wachi.
Yeah, na Kiarabu, what has maketh you sin?
Mm. Mm.
Mm.
It's your hand.
Mm.
Mm.
Ile zile raya zinako, yani hizo countries zinakuwaga na medieval laws.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua?
Mm.
Ile like leo ni siku ya kukata watu vichwa hapa Qatar.
Mm.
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 Iba ukatwe kichwa.
Mm.
Yani inakuwaga hizo country.
Iga, yeah, na kuna public stoning pia.
Ah,
Yeah.
yeah, nishaonanga hiyo nini ya mawe.
Unatupa madimanga. Eh?
And then hiyo ya mawe nini, unapigwa na mawe ndogo.
Yeah. Unakufa mos mos.
Upigwa na mawe bigi.
Mm.
Alafu inaweza kuwa kitu ya upumbavu kama kuondoana before ndoa, you guy.
Hey. Ndogo ndogo. Mm.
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 Na unamwambia huwezi, unaambua huwezi kuandika ondoa
Mm.
Mm.
bila ndoa.
Mm.
Mm.
Yeah. You guys unaondolewa na mawe.
Niondoe.
Uwaga, kuna kuwaga na hizo.
Eh. Hey.
Oh, si unacheki most of them.
Mm.
Wau nini? Kusikia mi sijui like wau anza na ni bottom up you guy.
Yeah.
Mm. Mm.
From the back.
Yeah.
Yeah.
Yeah, au fanyaga hivyo.
Eh?
Mm.
Uarabuni.
Mm.
Alafu hata ira inaitwa Beno pia siku inatuambia hivyo juu. Ati kuna Mwarabu juu ashai stop gari.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kaambia nitakubadilishia maisha yako.
Mm.
Lakini nataka nitie tupu langu ndani ya tako lako.
Badili badili.
Mm.
Mm.
Hey, you guy, I die. Mi nilisha declare juu I'm dying a virgin. Nilisha declare. Nilisha declare a long time ago.
Yeah.
Mm.
So hii nini? Hii raya inasema ilipoteza nini hivyo juu. Iza buda.
Alipotezaje? 'Cause
Yeah, Buda, tupatie story. What happened?
alipotezaje? Ama ni zile streets si patane. Kuna time.
Yeah, 'cause kuna tet motivation anamwambia I'm an IT specialist, I can help you track your phone.
Mm.
Okay.
Mm. Okay.
So Tet msaidie jo.
Mm.
Msaidie bana.
Tuko na mpaka na Andrew Tate, and people think that we are not a big podcast. Eh?
Mm.
Chiki mpaka Andrew Tate is in the building.
Andrew Tate yuko?
Yeah, si anajiita Tate Motivation.
Eh.
Yeah, inamaanisha ni Andrew Tate.
Oh.
Kibanya J anasema they go medieval,
Alafu jo
Mm.
yes. Nakumbuka ni wapi?
Mm.
You guy.
Eh?
They go medieval, yes.
Mm.
Yeah, go medieval on your ass.
Nani?
Mm.
Pulp Fiction.
Mm.
Alafu hata isokongana ile ya exhibit.
Mm.
Beat you like you stole something. Aja, asawa black, asawa black tu ni asawa black.
Eh.
Wasatandikwa pale. Then kuna Julius Moyo alikuwa anaulizaga tunafikiria nini juu ya street comedians like Nyegese.
Nyegese ni wale wa nini?
Kwa sina rasa, si ndio?
Walikuwa na, I think for their time,
Alikuwa anavaa ball na rasa.
for their time, I think your dress up ilikuwa the ish.
The ish, eh?
Ilikuwa more of stage plays, ndio? Ya comedy ilikuwa more of stage rather than
Yeah.
Okay.
Mm.
unacheki hata maybe ukiona Calif Records wakiingia walikuwa na try ku ndio raia zote zilikuwa madem hapo, ilikuwa ni maboys wao.
Mm.
Yeah, those were the days.
But yeah, those were the days na
Eh?
Mm.
ili help kuinspire watu ku think more on comedy.
Ah, ile kabisa kabisa, pia mimi alinisaidia sana huyo buda Nyengese, the original Nyengese.
Na costume zake.
Si ya kunisaidia na costume.
Yeah.
Si Nyegese nilikuwa kama mtu wa hutia modo, si ndio? Niko raya hutia modo ama?
Alikuwa anaingia na hiyo ball yake. Nilienda maternity, nilikuwa nimemaliza miezi 9 nikaamua nirudi next year mwezi wa 8. Alikuwa na kamizo area.
Yeah.
And then alikuwa na crew. Alikuwa na crew yenye walianza ku work now kwa streets. And then unajua sasa hiyo time ilikuwa time ya kutupiwa do. So kuna raya zilikuwa zinatupa do zinamgonga na do. Unajua watu wa moto hawajaanza juzi.
Yeah.
Kulikuwa na 5 bob moja ilikuwa heavy. Inaitwa kona saba, you guy.
Kingori.
Najua.
Ukipatikana nayo vizuri mgongo.
Hiyo kengori, kengori. Kugonga kengori, eh? Unasikia? Oh, okay. Yeah.
So around hiyo time, hiyo 5 bob ndio ilikuwa ni kama coin kubwa.
Yeah,
Because kulikuwa na mapeni.
endeleni nitoe hii hoodie jo, na sweat jo.
Kulikuwa na mapeni na mandururu. So hiyo raia ilikuwa inazusha. Mwingine alikuwa na peni aone. Mnanigonga na mapeni ya nini? Kuna raia zilikuwa zinatupa hizo mani. So Nyengese zilikuwa siku poa hizo. Zilikuwa siku poa sana.
Nilikuwa nacheki, of course, nilikuwa nacheki showgrounds. Na sikuwa na understand kwa nini. I think kwa costume zao lazima rasa ingekuwa kubwa.
Lazima rasa ingetokea. And then ball iko. And then nawakumbuka pia walikuwa na kam nini? Hiyo nini kwa hapo Jamhuri. Inakuwa mwezi wa 10 hiyo.
Si showgrounds. Si na kushow nilikuwa na cheki huko.
Showground. Yeah. Showground.
Yeah.
Showground ilikuwa ni ya kiraya you guy, because nilikuwa na arifu yangu alikuwa anafanya job ya kichwa bila mwili. Unaweza kumbuka kitu kama hiyo?
Nakumbuka kitu kaa hiyo. Yeah.
You guy, unajua siku ya kwanza nilikuwa nimeingizia karibu nitoke mbio. Because kulikuwa na stand ya vitimbi mahali tuna act, and then pale kando kuna kichwa bila mwili. So unalipa I think ni 5 bob. Unaingia unaona raya kichwa imewekelewa kwa sahani. Unataka namna gani? Unajua nakujua. And then huoni mwili. Sasa nilikuwa naingia hapo jua nimeingizia mbaya, unajua au karibia hapo.
Yeah.
So kulikuwa na kibanda ya food. Nikaenda nikapata hii raya ikikula. Jo, karibu nifunguke. Nikamuuliza mzee, aje sio ndio kichwa bila
Kaambia nimeshikanisha mwili.
Jo. Ndio nikajua kumbe ni ma effect za mamira, raya zinacheza cheza na mavioo hapo hivyo zinachezea wasee akili.
Oh. Oh, maviona. Nyi mko nje vioja.
But hiyo time you guy, hiyo hustle pia ilikuwa imeshika, lakini sasa hii haiwezi. Juu sasa hii watu watajua. Na sasa hii huwezi toa hizo kichwa bila mwili.
Oh, okay. Alafu kuna raya inaitwa Koech Kane. Koech Kane alikuwa anauliza kuna tea ya iko nini? Kuna mpaka tea ya Kajitombe. Yeah, hizo tea ziko zina go for 1500 shillings only.
Yeah.
Alafu kuna nani tena hapa? Kuna swali ilikuwa imeulizwa hapa tu, hii raya isiyo ya kawaida. Kuna Samuel Mwangi alikuwa anauliza, mimi nauliza Dudovnare account yake ya FB ilifanya nini? Yeah, you guy, account yako ya FB.
Ilihakiwa you guy. Ilisha tu hivyo. Siwezi login tena.
Yeah. Iza you guy. Yuko umefikisha, ilikuwa close to half an M, si ndio?
So sasa niko na ilikuwa 400,000 people.
Yeah.
So sasa niko na ingine mpya inaitwa Dude of Nare.
Yeah, nimecheki.
Unaweza i-check out. Niko na account ingine mpya kabisa ya Facebook. Unajua mitandao hii guy tu vile.
Yeah.
As in, siku hizi kuna za ovyo mitandao, unaweza kuwa hata uko na channel yako ikuje igo missing, so.
Yeah, siku hizi kuna za ovyo. Alafu kuna raya nasema hapa, youngest mama anasema jo super chat ya Nyegesa ilikuwaga 5 bob jo. Yeah.
Mm.
Yeah, kuna gongwa jo na hiyo 5 bob jo.
Ulikuwa unagongwa na hiyo 5 bob you guy.
Yeah. Hapo vile tunasemaga jo, bila aibu tutingishie super chat tutafurahia sana. Then kuna raya kunauliza nini, what's new in the hip hop world?
Yeah.
What's new in the hip hop world? Ah, funny enough, nimekuwa tu nikisikiza album ya nani jo, album ya Bien.
Mm.
Sijasikiza like the past one week, nimekuwa nikisikiza tu album ya Bien.
Okay.
Hey, raya jo imeimba jo.
Mm.
Yo raya imeimba jo.
He was ready for the break.
Yeah, kipara bila pesa ni kidonda. You guy, umeficha kidonda you guy.
You guy nimeficha kidonda you guy.
Wounds, eh? Injuries.
Nimeficha, unajua?
Bold teams, eh?
Raya zimesota ukitoa kiara, raya husema ni mawazo you guy.
Yeah.
Sababu kwa kila bill nywele inang'oka.
Yeah.
Kila bill unalipa you guy, nywele ina go missing.
Na nini kwa wasiwajui, the only reason tuko na Dude of Nare leo ni juu tunatry kufanya juu chukua tikiti jo, tikiti ya
Chukua tiko.
Mm.
Dec 16th, Rapcha the Sayantist, Rowan and Cut 3, the official unveiling of the Dude of Nare.
Yeah.
Hii ni raya yetu kutoka siku mingi sana.
Mm.
Yeah, you guys unajua niligo through archives za nini jo, nikapata vitu tulifanyaga back in the days. Unakumbuka ile time ya Mambo Beard.
Kitambo sana mambo biat naikumbuka.
Mambo Beard. Yeah, hizo siku zilikuwa time tulikuwa tunafikiria juu ya mainstream media. Tulikuwa tunalamba rasa ya mainstream media.
Mm.
You guy, unajua, sisi kupenda kwetu. Kila mtu alikuwa hivyo.
Mm.
Watu wote.
Kuna raya zilikuwa futuristic jo, zilikuwa zinaingia tu YouTube, zinapata 2 views, 3 views zake na iko sawa. Yeah, because but it's all good, it's all good.
Mm. Yeah, jota kuna nyuluku umeweka like the what ya iko nini.
The TV concept.
Yeah, you get almost hata ile amount of time ilikuwa ina take. Ulikuwa umepost hiyo 9 minutes.
Kutengeneza hiyo. Yeah, na ni kazi mob.
Kumbe it was like a week.
Yeah, that shit was long. Alafu
You guys, nimewatch nikafeel nimechoka tena. As in the fatigue.
yeah, how the effort that it used to take.
Yeah.
Lakini one of the saddest ones was ile skit tulininigi. Nakumbuka ile skit walikuwa politician.
Nikiwa na Ian.
Ian alikuwa nini? This was like 2009, si ndio?
Oh, zile, yeah, hata Daru, hata zile za Daru, yeah.
Yeah, 2009.
Tulishoot 2009.
2009.
Alafu unajua sinaga footage yenye nilikuwa nayo kwa CD. Like I had a physical CD. But sijui kule CD ilienda. Alafu mufikiria kuuliza Jim Chuchu, nimuulize ka by any chance anaweza kuwa nayo.
Mm. Mm.
Kuznakumbuka ilikuwa base ya Jim Chuchu ndio alinini.
Mm.
Ilikuwa.
Kuzio CD nilikuwa nayo for very long.
End alishoot.
I had that CD like alafu sasa sijui hizo CD ziliendaga.
Mm. Ah. Mm.
Yeah, so kwa watu wajui, Ira alikuwa politician, alafu Ian alikuwa a victim wa kuangukiwa na building.
Mm.
Yeah.
Na, yeah.
Anaitwa Dimanga ziliniangukia.
Dimanga ziliniangukia.
Dimanga zilikuangukia. Bado watu wanaangukiwa na makeja you guy.
Yeah.
Juzi tumeongea story ya peponi.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunaongea watu wa ghetto, sasa imeingia ubabini.
Yeah,
Unajua mababi
By the way.
peponi jo.
bado hawajashika rada vile kanaendaga.
Mm. Mm.
Wataanza kuishi na vitu less kwa hao. Jura za ghetto unajua zinaishi na vitu less. Ile nyumba ikianguka unapigia simu, nitolee home theater mzito, nitolee home theater.
Unatoka haraka haraka.
Unaambia jirani akutolea.
Yeah, damn, you get.
You get ni theatrics, you get.
Yeah, so So Tet Motivation anasema amechukua VIP ticket. Ushaichukua sasa hivi ama unatuenjoy wewe?
Yeah.
Yeah.
Enda tu nimuk.com.
Yeah.
Yeah, of course you can get your tickets over there. Mm-hmm.
Alafu okay, oh yeah. Nani Blessed 112 anasema watu watafutie Rapcha kahawa jo, it's past his bedtime. Yeah.
Manze jo.
Mm.
Ngira inafaa kuwa imelala jo.
You guys, unajua mimi ni raha ya kulala mapema you guy. But sasa hii weather haitaki kulala mapema.
Mm.
Unajifanyisha tu hauna usingizi, you guys, juu baridi ile iko kwa mattress.
Mm.
Yeah.
Si ya kawaida.
Kutafuta mchumba.
Mm.
Kutafuta mchumba.
Yeah.
Mm. 'Cause ukilala side moja alafu utan, you guy, unaamka juu.
Inabidi sasa uweke hiyo side nyingine joto.
Eh.
Hiyo ni kitu waga ni serious sana. The fact lazima like I think hata hiyo ndio inafaa kuwa kaudijo ka physics kanafaa kuwa kanaingia kwa class kakusa like Energy is not lost.
Mm.
Energy is not, yani energy cannot be lost. Energy cannot be created. Energy cannot be destroyed. Energy can only be transferred.
Mm.
So when you enter the bed and it's cold, you transfer heat energy and then inakupatia.
Yeah.
Because hakunaga jo, hakunaga, like literally there's nothing for free.
Mm.
Yeah, unajua hivyo? I think hata kwa hii ngoma ya nani inaitwa Lifestyle ya Bien, ana kuna hiyo line, there is nothing for free. You guy, hata kitanda lazima uipatie joto ndio ikupatie joto.
Yeah.
Mm.
Lazima.
Hakunanga ati utaingia tu hapo, unaingia hapo baridi, sheets ziko baridi.
Yeah.
Unakafunika alafu sasa ndio na
Though kuna
Ndakafunika, alafu ile tu kitu moja waga imenikatisia. Niingie, alafu nimepata joto vizuri. Alafu ile time tu nasikia yani nataka kusinzia na nasikia kunyora you guy waga.
Najuanga hiyo.
Inanikatisia naona nilale ama
Do I risk it?
do I risk it you guy?
Do I risk it? Juu kuna
Naamka sana naenda kunyora. Nikirudi naanza tena siku yao.
Kutafuta usingizi.
Juu blunder ni ulale na full bladder nini?
Yeah.
And then unajua kuna kuwa na kale kandoto ka tuko mahali unashukisha gari, you can't make it to the house, lazima ukojoe hapa kando.
Alafu pia full bladder ukiamka nayo, alafu the morning wood aziendanagi. Yeah, hizo mbili haziendanagi.
Na aiming.
You get itabidi uamke jo. Na alafu kuaim pia ni shida.
Yeah, 'cause huwezi funga choo.
Yeah.
That's how you know ni kama choo yako ni nini, ni ndogo ama, 'cause unajipata uko umefungua choo uko nje ndio uweze kuzirusha poa.
Itabidi unini jo. Yeah. Alafu kuna msana uliza hapa, Trackmaster anauliza, will there be an Iko Nini live episode in December like last year?
Masaibu, yeah.
Z. This year it's all about the Dude of Nare. Alafu next year I think maybe around Easter tunaweza do live show on the ground, si ndio?
Yeah.
Wacha hii ingine ikuwe kubwa kubwa kabisa. Then next year I think around hapo Easter tunaweza do like one Iko Nini live. Alafu maybe around August tunaweza do ingine. Alafu December another Dude of Nare. Like hii raya saizi tunaiwekea pressure special kila mwaka kama Dave Chappelle. You get Dave Chappelle kuna time amechapa special ka 3 in 2 years. That means yeah, but you guy next year uko stage pia, si unajua?
Lakini pia alikuwa amecheza chini pia for some time, so. Next year tuko stage you guy.
Okay, atucheki na wewe you guy. Lazima utoke kwa block jo.
Lazima.
Lazima utoke kwa block. Because kile saa vile kwa naambia wase, one of the things tunataka Rapcha mwenyewe learn, like everyone is always learning something, is how to repeat jokes.
Lazima.
Rapcha ni raya moja tunaijua, mi na yeye tumeijua for long. Hii ndio raya itakuduia a classic joke today and just forget about it. While we see other comedians are able to do the same joke a lot of times and just let it nini. So hii raya tunatry kui nika, we are literally forcing this dude like to be able to repeat that joke. Please, they've not heard, not enough people have heard this joke. Yeah, you get yeah? Joke kali.
Tutajaribu. Unajua pia, nilikuwa na kutu you guy. Nimekaa nje for long jo.
Yeah.
Nimekaa nje for long, but unajua hakuna kitu huwezi rudi na ujifunze kufanya tena, so.
Yeah, you guy, alafu unajua iko ndani yako, so kuna zile like you're born with it, so you guy ulizaliwa nayo. Gapcho Jiga, he never goes broke, his name got 2 G's. Asante for the super chat.
Yeah.
Alafu kuna Samuel Mwangi akasema, ambia Rapcha ni yeye ni mentor wangu, he made me love reggae music, especially Kenyan reggae. Mwambie rudi back to supporting the Kenyan reggae. Sahi niko first year na amenitoa far. You guy, do you still play Kenyan reggae music?
You guy, na Kenyan reggae nimeicheza for some time. So unajua mimi ni raya tu ya local. Na of course Kenyan reggae inachezwa na raya zangu za ghetto.
Yeah.
Because wacha niseme tu hiyo mziki ni mziki ya raya zangu tu za ghetto.
Yeah.
Hata zile raya zimetoka Jamaica zinapataga love sana kutoka from the Kenyan ghetto. So unaelewa ile time Chronixx alikuwa amekaa alitembelea ghetto you guy. Raya mob zinamjua. Richie Spice pia alitembelea.
Yeah.
I think pia ile time Josephine alikam. Sijui kama alienda Kibich kuchukua ma 3. I think alienda Kibich. Kapanda ma 3 mpaka Nyayo.
You get Everton Blender yuko around jo. Damn.
Na Dwayne Stevenson.
Everton Blender pia ako area.
Na Dwayne Stevenson.
Yeah.
Kitu fani ni Cottage in Negril is the only song najua ya Dwayne Stevenson. Lakini raya ingine jo. Hey. Lift up your head and hold it up high. Alafu kulikuwa na ngoma ingine yake ilikuwa kwa rhythm sijui gani. Everton Blender you guy.
Ghetto people song.
Yeah.
Yeah, Ghetto People song. Ana ghetto people song, no, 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 no,
This one. You guys hizo raya.
no, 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 no.
Hey, hizo raya sasa.
Safari Yesha. Yeah.
So hiyo mi nakumbuka the first time kuisikia
'Cause
Mm.
hii raiyaa ilikuwa miaka 6 jo, 1997.
Mm. Mm.
I was old,
Bro ashapata hiyo,
Mm.
eh?
bro alipataga hiyo tape.
Mm.
You guys jaisahau jo.
Mm.
Yeah, like my love for reggae music, you guys used to love reggae music.
Mm.
Because nakumbuka ukisikia kwa Kenya uko like, I hope si rumor, I hope si rumor.
Eh. Mm.
Yeah.
Ni juzi, I think ni juzi uko nasema hivyo. Na ukanikia gun to my head uniambie Everton ameimba nini, ngoma gani,
Mm.
Yeah.
singe kushow. But zote zenye umetaja nazijua
Oh, unazijua.
Mm.
'cause
Okay. 'Cause mi concert za reggae nilisema mimi na reggae ni, lakini wakileta Beres Hammond naenda.
Mm.
Ah, but hizi zingine,
Ah.
Iko kwa bukla, si ndio?
hiyo pressure, hii pressure ya nini hii ya this time sijui iko wapi, but unajua Kenyan reggae dudes don't behave.
Iko bukla. Think ni kuiva, nimeona.
Alafu kitu mbaya ni mabuda zetu hawakuwa na behave wakisikiza reggae. Sisi hatu behave tukisikiza reggae, because mabuda zetu namaanisha you guys tuko nakumbuka early 90s when reggae was not as popular as it is right now.
Mm. Yeah. Mm.
Raya ziko zinaendaga clubs, zilikuwa so ni raya saizi ziko 50s, 60s, sindio?
Mm. Yeah, wako 60s, yeah.
Kulikuwa na violence, kulikuwa na robbing, kulikuwa na what. Saa hizi raya zile ziko young enough kuwa mtoi wangu bado zina rob, zina like, I'm like, what? What's going on here? Because me raya yote iko 20.
Mm.
You guy at 20, you could have been my kid.
Mm.
You guys, see, you guy, your oldest kid iko how old?
Mm. Mm. 18, I think. Mm. Mm.
Okay, you guy kubali ni 20.
Mm.
Yeah. Guy ni 20. Acha ati 18, I think. Yeah.
20, you guy.
Ila alianza ngono mapema tu.
Are you guys siko peke yangu na wajua ukiwa ghetto, you guy, ngono ndio the only entertainment. Hakuna kitu ingine.
Hiyo na King Lion song.
King Lion sounds, you guy. Everything else, you guy. Aibambi, aibambi. Because unajua kila kitu yote ni do.
Yeah.
So unatafuta tu kadem, you guy. Unakaambia wacha tuteseke pamoja mrembo. Najua hata baba yako hawezi nikataa. Si unaona mimi na wewe tuko Mathare.
Yeah. So nani amenienjoy hapa?
Yeah. Mm. Yeah.
Anaitwa Kushmuhoreri, anauliza kama sijui Augustown ya Dwayne.
Mm.
Of course naikumbuka, ili hit kabisa around ile time tuko tunafanya radio pamoja, si ndio?
Mm. Yeah. Yeah, 2010 hapo.
Augustown ilikuwa Augustown, alafu ile ngoma ingine ilikuwa inaitwa The Town. Ilikuwa ya nani?
Ghetto Pain. Kulikuwa
The Town ilikuwa ya nani? Raya fulani inaanza na N.
huh?
Kuna raya ngoma ilikuwa inaitwa The Town, ngoma ya reggae.
Zizi, zizi, hiyo sikumbuki.
You guys search jo. I remember such a song.
The town.
Hiyo sikumbuki. But ya Dwayne, August Town naikumbuka. I think ili hit around 2010, 2011.
Yeah.
Kama sijakosea. And then akona ingine inaitwa Ghetto Pain. Akona ma songs kadhaa zilikuja zikahit.
Oh. Alafu kuna nani anaitwa nani jo? Rapture is our mentor, Mbogi ya Huruma pale kwa chief. You guys nakumbuka Huruma pale kwa chief.
You guy, nakumbuka Huruma pale kwa chief, you guy.
Yeah.
Nilikuwa naenda kucheza pool hizo ma area code, you guy. Nilikuwa nacheza pool mbaya sana hizo area. Unajua kuna time pool ilikuwa inalipa rent, you guy.
Oh. Alafu you guys kuna kitu tulisemaga last year tunaenda kufanya research ya Femi plan za wanaume.
Hazijatoka, hazijatoka. Mimi nangoja zitoke na ubaya jo. Vile watu wanasemaga, unajua nasikiaga mademu akisema ati, hey, hizi madawa zinafanya tunone. You guy, mimi nitanona jo. Mimi nataka kwenda kunona mbaya, nakuwa na meza kaa mbili per day. Mafemi plan.
Uzai. Utaki kuzaa.
You guy, asizai, you guy.
Yeah.
Because ingine si nilikwambia naingizia kidogo. Nilikuwa naangalia raya zangu. Unajua vasectomy huwezi fanya kama hauko sure raya zita make it.
Yeah.
Lazima uziangalie zifike 18 uone hizi raya zita make it. Alafu sasa ndio ingia sasa operation.
Oh, okay.
You guy uchukue position ya kuzaa. Sio ndio position mtu uchukua? Vile mademu wanazaa, you guy, mguu ziko juu ya hewa. Kata mzee. Kata mshipa.
Shida nitakatwa. Yeah? Alafu shindwe kustedi.
Akatembea you guy.
Yeah.
Eh?
Yeah, so umepata ngoma kayo?
Hiyo ndakuwa niko rada.
Ah, zi, John ma August
Hiyo ndakuwa.
Reggae hit.
Town ma sijui nini.
Kulikuwa na reggae hit jo back in the day.
Ama ni No Guns to Town.
No Guns to Town. Niko ya nani?
No, no, no.
Natty King.
Natty King.
Yes, I do the start. No guns to town. Na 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 no guns to town.
Damn.
Na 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 na.
You should have left him at home.
Yeah, okay.
You don't need dun, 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 dun.
Yeah. Alafu kuna so hiyo ni kwa Kwame. Kwame Magongo ndiye alikuwa anakuuliza juu ya story. Alafu kuna nani tena? Yeah. Kushmuhoreli anasema tuliwacha kuwa mali ngumu. Nani? Ti kuna raya nimeona hapa ikisema imerusha M-Pesa. Ukirusha M-Pesa hatuwezi ona juu ndio simu tunatumia.
Yeah, but we tutakupea shout out.
Hiyo ndio simu iko hapo, but tutaiangalia baadaye. Asante sana kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Thank you.
Food Vibes anasema big up Ian the Comic. Alafu kuna James Fidel anasema I love the work ethic, super fan from Bondo.
Huko Bondo wewe ni neighbors na Raila. Sinasikia mlirudisha yeye Bondo. Mlichekile time nani aliongea mbaya.
Huh?
Mcheki time Winnie Odinga. Kuna majuzi Winnie Odinga
Mm.
Mm.
msame mtweet. Akamwambia ati siwambia budako tunapitia sijui nini.
Mm.
Winnie akamreply si buda mlimsha mtu mabondo.
Mm.
Mm.
Alitoa za ofya.
Ah, walitumwa Buda Bondo. Unajua Wakenya hata Unye alitumwa.
Ichaweri.
Ichaweri. Wakenya wagana hiyo tabia ya kutuma. Hata hawa ma MP
Yeah.
Mm.
utapata kuna wale watatumwa.
Mm.
Na wanaendaga na do yetu.
Wanasemaga by saa 4.
Mm. Mm.
Wanasemaga by saa 4.
Saa 12.
Tutakuwa tushamtuma.
Mm.
Saa 4 asubuhi.
Na raya zina believe.
Ah, lakini Winnie alifanya poa kubonga hivyo.
Mm.
Unajua pia huo mbuyu, nakumbuka kuna time alichongolewa mpaka nikamhurumia.
Yeah.
Unakumbuka ile time yenye Ruto alishinda and then akaingia magizani, alikuwa amelost like for sijui kama ni 2 weeks hivi ama 3 weeks aonekane, and then akatokea.
Yeah.
I think walisema alikuwa ameanguka kwa stairs or something, alikuwa ameumia.
Yeah, alikuwa amefura, yeah.
You guy jo, alichongolewa mpaka nikamhurumia.
'Cause alianguka akiwa kwa ile running whatever.
Treadmill.
Yeah, treadmill, yeah.
So hata mimi angekuwa mbuyu wangu alafu niambia ati mbuyu arudi na mshamchongoa hivyo.
Yeah.
Na kutolea tu hizo.
Ilikuwa serious mpaka ile time nani?
Mm.
Ilikuwa Khaligraph alitoa mpaka ngoma jo. Ati wacha aachwe ama kitu kama hiyo. Yeah. Yeah, ilikuwa. Yeah.
Wacheni kuchongoa juu sasa unajua hii raya ni raya yenye imekuwa kwa hii multi-party. Si multi-party, nasema hii second liberation you guy. Because unajua kama si hizo raya, sioni kama Gonya angetoka.
Yeah.
Sioni kama Moi angetoka.
Oh.
Angetoka.
Oh, alafu okay, kuna Blessed 112 anasema I'm sponsoring 3 VIP tickets and 7 early bird tickets to 3 Iko Nini deserving fans. Blessed 112, like, I think I can even think about them offhead. Kuna Anthony Nyaga, si ndio?
Mm.
Mm.
Kush Muhoreli
Already.
Mm.
Brian K.
na Brian K, hawa tatu.
Mm.
Hizo VIP hizo hawa tatu.
Mm.
Like those three, like every show kwa garaya za kwanza jo.
Mm.
Mm.
Hata kabla tuamke leo napataga Brian K, Kush Muhoreli and Anthony Nyaga.
Yeah.
So lakini Blessed 112, her name is on the wall, Joe.
Thank you.
Blessed Joe, you keep blessing us. You'll make me start believing in Jesus.
Mm. Asante. Asante. Thank you, blessed.
Yeah.
Mm. Mm.
Alafu, yeah.
But of course, yeah, ana challenge wase, yeah, ana challenge wase.
Okay.
Walikuwa nasema they are around 240 watching, 80 something likes.
Hey, it's something like which is Betty anasema amerusha M-Pesa.
Please, man. Please.
Asante sana Betty. Betty, wacha nitapigia nani?
Thank you.
Nitapigia nani simu jo?
Ati unamhitaji?
Nitapigia Betty.
Ah, yeah, huyu msee.
Kush Muhoreli.
Ah, huyu msee wa Betty alikupa namba.
Oh, Ambwene Yesaya.
Ambwene.
Mm. Mm.
Ambwene.
So inafaa kwa Ambwene Yesaya, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini sisi ni raya za reggae jo.
Yeah.
Mm.
Zinakuanga yes aya.
Yes, aya.
Yes, sire.
So inakuanga like Ian.
Mm.
Yes, sire.
Then uko yes aya. Yeah, umekubali. So
Hey, unashaina hiyo jina.
Mm.
Ambwene.
Mm.
yeah.
Yes, aya.
Yeah.
So kuna hiyo, kuna mzazi Malika anasema iko nini kazi safi kama pamba. Of
Mm.
Thank you.
course Raila ndiye alikuwa anatumia hiyo kitu ya kazi safi kama pamba.
Mm.
Mm.
Yeah. Okay, connection jo imeamuaje jo.
Mm.
But nika imerudi.
Mm.
Okay.
Imerudi.
Brian Gadhima, asante sana for the super chat.
Thank you.
Kuna raya jo inasema iko tuned in from Egypt, Cairo jo.
Hey.
Yeah, jo.
Mm.
Alafu Kanstu Vakesen akasema wow, the Don ako mtaani leo. Yeah, the Don yuko jo.
Mm.
Tuko hapa you guy. Mm.
James Mwangi anasema niko locked hapa na mama Madiwa number 4. You guy, that's my land. So kama hujawatch hii previous episode tumedo ya the weekend update, nilidescribe a house that I liveth in.
Madiwa.
Mm. Those are your dark days.
My dark days. Yo hao ilikuwa madiwa. Jemo, yo hao ilikuwa madiwa. Unachiki pale Sun City.
Mm.
Ukifika hapo Sun City unateremka, kuna hiyo njia ilikuwa unateremka nilikuwa naenda Sua. Before ufike hapo sewage, Nairobi sewerage, unachapaka left. Unaenda kidogo hivi utaona post ya stima refu, alafu there is a building right next to it that needs light.
Mm.
Mm.
Hiyo alafu iko inakaa tu unstable, yani iko inakaa, Yeah.
Mm-hmm.
You uko unaingia kwa corridor hivi, uko in darkness.
Mm-hmm.
Anything can happen.
Mm.
Say what, anything can happen. Hiyo keja ilikuwa like hizi vitu vile zinakuwaga
Eh.
It's
approved.
Mm.
still there.
Mm.
It's still there. I think one day tunafaa tukutembea hapo, tuirecord ile kiraya ndio
Mm.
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 tusihepeshe, si ndio?
Mm.
I think tuna need.
Si ulisema mwenyewe ni lawyer you guy. Ama akatanuka.
Yeah, mwenyewe ni lawyer.
Akatanuka iko nene.
We need to go there. We need to shoot also Maina Wanjigi.
Maina Wanjigi I need kuenda hapo.
Maina Wanjigi saini ya madem, you guy. Ni serious.
Oh, tutakama pedophile.
Maina Wanjigi saini ya madem.
No, you don't need to take kids.
But
Tunaweza chukua hiyo nini, like the signboard itself. Oh, ni ya madem siku hizi.
The signboard.
Okay.
Ni ya madem, you guy, lakini bado imeshikana na Air Force. Because Maina Wanjigi unajua tulikuwa tunapitia Air Force, you guy, na hakuna mtu alikuwa anatuuliza.
Yeah.
Tunaingililia hapo, tunatokea kwa gate ya Air Force, 82 Air Force. Imeangaliana na Githare, you guy.
Oh.
Kitoka kwa gate ya Air Force uko ndani ya slum.
Then Bearded anasema maskini wa parokia in the building.
Yes.
Onsando anasema, do you guys intend to have an online edition of the Dude of Nare show? Yes, we'll have that. Right now we're just working on the ground edition, and then I think the online will be like the video will go online baadaye.
Yeah.
I don't know. Nafikiria sana tuta like I think we'll need expertise ya Zack kunini kuweza kuitransmit live.
Yeah.
So pia tutabonga na Zack tusikie vile atatuambia vile tunaweza ichapa live from hapo, na bado wase waone angles zote. Kasi I think maybe live itakuwa angle moja. We'll see about that. Eugene Nyongesa iko maside za Philly, Philadelphia.
We feel you.
Yeah.
Yeah.
Kuna nani che? Dumalele anasema Dude of Nare, this will be a Nare show. Okay, nani tena yuko hapa? Yeah, so kuna hivi niko nafaa kuendea laptop, sijui kama niende. Naona tu tuchape hii freestyle tu ikienda hivi, si ndio?
Yeah.
Yeah, tuchape tu hii freestyle ikienda hivi. So umesikia Ruto ameongeza tax ingine. You guys, as a salaried Kenyan, how do you feel?
You guy, nikisikia tu Ruto ametaja tax, roho inaingia kwa kiatu.
2.75%.
Immediately. Alianza na ya housing. Housing ilikuwa ni 2 point something, I think. Haijafika 3.
Akai reduce to 1.5.
Akai reduce. And then kuna ingine tena. Sijui kama ni ilikuwa na NSSF.
Ameongeza saa ya health.
Ni ya NSSF.
Ozi saizi ni NHIF, wameichange jina.
Oh, kuna ingine bado ya NSSF. Walikuja wakaongezea.
Yeah.
Sasa kuna NHIF, you guy. Sasa unashindwa hii raya inatakaje jo? Na unajua bado kuna ile pay as you earn 30%.
Yeah.
Pay as you earn iko. Kuna mavitu mob raya waga zinakatwa. So I think itafika mahali you guy itakuwa ni 50% juu ya kasalo. Kama unapatiwa kamita unaenda home na nusu mita.
You're working for the government.
'Cause kile nashindwa ni with all this, what's the strategy so far? Like what's umse anaplan kurudiaje ya second term? This is the one thing ile nashinda nikidebate, si ndio? Like second term yake inafaa kuhappen aje? That's the one thing I don't understand. Nacheki like cause kama it's your second term, the first term unaongeza tax, wetu ni mjeuri, si ndio? Like mimi ni jeuri, I'll do whatever I want. How do you expect to win a second term? Because you guy, the president, kila mtu chukuaga as the best president ni nani so far?
Obako.
Obako alishinda second term. Nakumbuka ilibidi aichukue na umang'aa, na alikuwa the best president.
Kalimnukia.
You are right now, kila mtu anachukua as the worst president. How do you expect to win a second term unless una plan kuwin na risasi?
In a recent interview, sio raia inasema, I don't care about re-election.
Hakuna ana care, he cares.
Kuna ingine aliambia ma nini, ma MP na ma CS.
Yeah.
Aliambia ma MP wa UDA walikuwa wameenda State House. Akamwambia hii si time ya kuwa popular. Time to be popular itakam. So akona plan. Kuna mpango ako nayo, maybe tu i backfire, but akona kampango.
Yeah.
I
Maybe
Hii ni mpango gani?
think
ni kumwagia raia do. So raia zikimwagiwa do zo sawa.
Hii raia za Kenya wagajinga, lakini
turudishiwe.
Zinaweza mwagiwa do. Unaweza pata anaweza enda ma Rift Valley, matisho, manini, mado, and then anaweza ongeza hizi ushuru.
dona umbrella na reflector.
And then bado pia anaweza akazipunguza. Tukifika 2026 anaweza sema tumetoa hii ushuru wa Kenya, tumefikiria wanalia sana tukatoa hii ushuru. Anaweza toa hizo.
Au zirudi 2028.
2028.
Alafu tena zirudi.
2028 'cause raya ni za nini?
Yeah.
But mi ni kitu naweza sema, like tukiangalia Obako ule kila mtu semanga ni the best, ilibidi lazima aingie by force. I swear you in at night, you people are saying you are the worst. How do you expect to win this? Like imekuwa so bad That mpaka hata Uhuru ameshindwa kuretire jo. Nika alitokea kuglot. Unajua hivyo?
Ah.
Like si niliwaambia, si nishawaambia. Cheki vile msee ni fala.
Ah.
Na cheki. So
Alafu wenyewe pia niliona si alikuwa Ukambani. Ni kama anatry kuendorse Kalonzo. Unajua the fact that wenyewe alisema raia zi elect Rao zikakataa. So akiwaambia elect Kalonzo, kuna possibility Wasapere wanaweza elect. Because watakuwa huyu jamaa anakuwa anaona mbele.
Yeah.
So the moment tu alitokea tu na hiyo story, huyu guy aliatakiwa, kina Kimani Ichung'wah hakumpatia nafasi ya kubreathe.
Yeah. Hakumpatia nini? Retire in peace.
Hiyo statement haikumaliza hata 6 hours kabla wai.
Doctrine Ridge anasema it's 2023, by 2026 Kenyans will have forgotten when he will reverse things. Okay, wacha tungoja tucheki. Alafu kuna nini? Kuna nani tu? Nani Nixon Ndurere anasema this time history ya kupatiana do haitawak. Hiyo ni according to ye. Na kuna msee anasema hapa amenunua tiko. Zile tunaweza patiana, giveaway inaweza kuwa baadaye. Poa poa cho buda.
Yeah, thank you. Thank you. Yeah.
Alafu kuna Ann Maina anasema asha reduce bei ya unga, hata hiyo time he will do the same and Kenyans will forget wamrudishe. Shida yangu ni moja. This is the reason why naambia wase I don't think this is going to work. Kibaki was the best president, si ndio? By 2007, by the time tuko tunaenda kulala, because hizo siku results used to come very fast. Unakumbuka hiyo ni
Yeah.
Yeah.
here, unajua you are a young dude, so you don't remember it. We remember it like yesterday. You guys unakumbuka 2002? 2002 usiku tuko tunajua Kibaki amechapa Uhuru.
Unye, yeah.
Tulienda kulala, elections zili happen leo, swearing in ikakuwa kesho. Nakumbuka?
Nakumbuka.
Kesho.
Onyato kwanza alikuja usiku saa 5.
Reason results udelay ni rigging.
Saa 5.
Hakunaga any other reason. Wasota kudanganya hapa tio results juu hakuna network. 2002 kulikuwa na network.
Zi, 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 zi.
Zi.
Na ilikuwa ni teke teke, ilikuwa ni teke teke mbaya sana.
Elections zili happen leo, the next day tulikuwa yote ya wizika.
Mm.
Watu walikosea Moi heshima.
Yeah.
Walikosea.
You guys unajua, you guys mimi nilikuwa Uhuru Park.
Haikuwa it was yeah, ulikuwa hapo ukiimba.
Hey, you guy nilikuwa 22 year old, you guy.
Yeah.
Ai, you guy niko hapo. Freedom is here.
Yeah, and freedom was here. Let's be honest.
Freedom is here.
Freedom was here. You guys, after hiyo swearing in, ile kitu moja ile Miss J sahau. Ni kuna karaujo alishikako ile area ya Koja. Alikuwa ametry kuchukua corruption. Ametokea mpaka media, raya za media zimekuja. Alikuwa anajaribu kuchukua rushwa. Kenya imebadilika.
You guys, si yeye peke yake. Kulikuwa na makarao wengi, wengi.
Yeah.
Hata kulikuwa na mwingine Isich. Raia alianza kumtolea tu za ovyo. Sijui alikuwa amebeba bag, karao akamsimamisha. Raia, unataka nikupe pesa? So ona wananchi wanataka, you guy, jo wananchi wako unataka, you guy makarao walikuwa wameingizia, walikuwa wameingizia mbaya.
Yeah.
But Obako alikuwa ule msee. Akiingia alikuwa ule msee.
Sa hiyo ni 2002. Nataka kupeleka hii raya inaitwa Ian because ilikuwa a young kid. Naipeleka pole pole. So uko 11 years old, 2002. Results zime happen, we knew by the time we were going to sleep. 2005 kukakuwa na referendum ya orange. Hii ndio sa the origin of DM.
Banana.
Yeah.
Orange na banana. Before tuende kulala tulikuwa tunajua orange imeshinda. 2007 tukaenda kulala ikiwa 1 million gap. Kila mtu alikuwa anajua Obako story kuisha.
Yeah.
You guys tuliamka asubuhi, all of a sudden results sasa zikaslowiwa down. So hapa ndio story ya kuslow down results ilikam. And then afterwards tukazoea history ya kuslow down results. Cause ni ile kitu tunabonga na Willis Otieno, tulikuwa tunaulizana zile story za why we saa hizi ushaisikia raia nakwambia, oh, M-Pesa haijaingia, network ni mbaya.
Mm.
M-Pesa huingiaga immediately.
Yeah.
Alafu we si ushawaka kama agent,
Nishaiwork kama clerk, nimework pia kama agent.
kama clerk, ukiwa pale ndani mli count presidential results by what time?
So ina take around 45 minutes.
Mlikuwa mshaijua by what time Kenyan time?
By tuseme polls zilifunga 6.
Yeah.
Of course give it like 30 minutes. Watu kurearrange the room, kutake notes of the seals, you recall the seals na nini.
Yeah. Yeah.
So and then you start counting around 7, si ndio? 7 by 7, 7:20.
Mlikuwa mshajua results za president.
7:20 mshajua za huu mmoja.
Za huu mwingine like 20 minutes. So within 40 minutes.
So tuseme by 8 p.m.
By 8 p.m.
mlikuwa na results za president. Do you know that's the situation in every other polling station in Kenya?
Ushajua. Yeah.
By 8 p.m. waga wanajua. And that's the reason
If you wanted to know by 8 p.m. who's the president, you'd know, 'cause ni this plus this plus this plus.
we'd know. Yeah.
Hakuna hesabu ya minus.
Mi hii kitu ni vile hakuna mtu anaweza kubali, but mi naweza sema hivi,
Ni kuficha wanafichanga.
And yeah.
any results that comes after 8 p.m. is null and void. You guy, utaona vile results zitaingia hapo haraka. Tunaweza kuwa tunajua president by 8, tunaenda tunalala. History ya kucook figures, let's stop it.
Yeah. Yeah.
Hakuna place ainaga network Kenya, mtu asikudanganya. Alafu unajua unapataga very rational Kenyans wanakwambia hakuna network.
And yeah.
Network gani hakuna? Njaa ndio iko huko Turkana, network iko buda. Okay, hizo wasa wa Turkana mnakuwaga watu wangu. Njaa ndio iko Kilifi. Kilifi ndio place wife anatoka. Hiyo jam sana nikimwambia hiyo story. Network iko. So tuache hii ujinga ya kucook numbers, 'cause as long as tuna cook numbers, hii ndio we cheki results za 2027, utaona zitachukua 8 days.
A week you
You guys, you guys, yes.
Lazima zipikwe, lazima zipikwe.
You guy, hii raya mali imefikisha watu, hakuna kitu wasi wanangojea ka election.
Yeah.
Kulingana vile nimebonga na raya za kawaida.
Sinakwambia hata zikook bado, you guy.
Eh?
Hata chemsha.
Unajua mpaka kusema sasa rigging bado kuna vile inatakaga support ya on ground.
But okay, akimaintain WhatsApp kuriga ataweza, asipo maintain ndio itakuwa tricky bado, but
You guys, sahi niko sure, 'cause of course mi unajua naishi in the heart of Wasapere. Although sahi imekuwa cosmopolitan, but najua those guys who are UDA die hard, you guy.
Yeah.
Na sahi washa swing. Wako like, ai, hapana. They can't wait. So sahi I don't know what his long shot is, 'cause he's losing hiyo popularity yenye anasema you're not here to be popular. Yeah, of course. As a politician you're there to be popular. Ukiambiwa tu rating zako zimeshuka by 0.5%, you're worried 'cause hiyo namba imeendea msee mwingine.
Yeah.
So ni hard, you guys. I don't know, 2027.
Yeah, itakuwa hard. Itakuwa hard, but
2027 iko like let's take back, you know.
kuna very interesting perspective nani Jeremiah Gashuhi amesema 2027 mavijana wataondoa Zakayo asubuhi na mapema. Internet is changing things. Yes, kuna hii element ya internet ile maybe sometimes we don't look at it. It's very easy kucook numbers when internet is not involved. Internet ikiwa involved, oje, it takes just a few dudes zile ziko kwa polling station kupost the original results. Chik, chik, and now you have a problem, 'cause unajua mnanidigize results zikae secret ndio watu wasizijue, najua hivyo. So the minute kutakuwa na raya ziko like, ah, okay, results from this polling station in Turkana, 'cause zile hizo no place au claim hazina network.
But you know there are provisions za kuchukua photos.
Yeah. Oh, so wezi.
Lakini
No, like mimi by the time tumekaunza nani, 'cause lazima usign na nani lazima asign, so lazima muangalie like PO amerecord nini na amesign nini. So kama ni hiyo form ya declaration ya presidential whatever, see, they are the first one.
Yeah.
Mnapiga picha unaweka kwa group. So ni kitu inajulikananga in real time, as in five, kuna ule mse ako kwa call center anasema like any mkimaliza tu hivi is a president, I need that photo.
Yeah. Na si ndo nakwambia,
Yes, I think hata nikisijui kama niko kwa nini.
but swali ni kwa nini, Ian, inachukuaga 3, like 7 days hatujui results? 'Cause hii kitu, hii ndio kitu inaharibu Kenya.
unajua you guy, wacha nikwambie, unaona kuna election, ile election ili happen 2013 na 2017, kuna kitu opposition ilikuwa inarudia. I think sahii hata 2022 ilikuwa effective sana. Walikuwa wanasema msiende mtaa. Unajua 2007 ilikuwa piga kura enda kwa nyumba. Unakumbuka hiyo time vile ilikuwa? Piga kura enda kwa, so tulikuwa tunaacha polling station ikiwa haina raya.
Ungoje results home.
Unakumbuka 2007 polling station ya Githure ilikuwa na returning officer na agents wa hiyo time, sijui kama ilikuwa ni PNU ama ni gani. I think ilikuwa PNU na ODM or something. So hao ndio walibaki. Lakini sahii raia ya sahii you guy, watu waendi home.
You guy unafikiri nani?
Watu wana go live kwa ma polling station. Sababu nakumbuka 2022, hii ilikuwa last year. Kuna watu wengi sana niliona wako live kwa polling station tu, wanaanza hii line inakaa hivi, si ati wanachukua ndani, wanachukua tu hapa nje.
Yeah.
So unaweza tell environment hapo, and then bado kuna wale ma upcoming nikaa journalist tu wa TikTok, ile anauliza watu, "Niko kwa channel yangu, hebu ambia watu kunaenda aje huku."
Unaonaje?
Unaona raia zinajifungua roho, hapa ni mtu fulani na fulani. So unaona hizo vitu zikikua ni ngumu sana kurig, juu tutajua hii polling station na hii polling station vile kunaenda.
Okay, wacha tungoje tucheki jo.
Jota naangalia photos, eh?
'Cause mi naona itakuwa nini?
Ile time tulikuwa tunaanza kuzituma ni around 7:17 p.m.
Facheki 7:17 p.m.
See, these are the forms.
wanatuma photos, alafu results zinachukua 7 days. Alafu hii kitu nikisemaga, naisemaga for every Kenyan ule yuko out there, tunafaa kudemand results zitokee by 12, not cause ati tunataka mtu wetu ashinde, but cause inafaa kufika level where if someone wins, no one disputes it. Alafu itafika level where politicians will be accountable, but so far politicians are accountable cause anajuaga sini.
Yeah.
Unajua, at the core of the African politician, the African politician does not need you as a voter. Unajua hivyo? Like ukiamua nakaa kwa hii kitu saizi, Ruto akikaa leo aseme mi nakaa kwa hii kiti, hakuna kitu mtadu. Ni risasi, watu wawili tatu, tuna vichwa mbili zimepasuliwa, alafu unaanza kutoa zile za unajua watu wote ni sawa, watu wote ni same. Watu wote si same. Kwa saizi cost of living pale imefika imetuonyesha hizi raiyaa si same, hizi raiyaa ni different kabisa.
Sisi hizi raiyaa ni different kabisa.
Yeah, umecheki pale ile clip, Ian, ile clip tulishare ya iko nini, dola ilikuwa 85 bob ja.
Yeah.
Saizi dola ni 160.
What? That was 2014.
Yeah, 2014, 2015. Nacheki. So inakuonyesha vile hizi raiyaa si same, hizi raiyaa zote ni different. So tumecheki Ruto na Uhuru ni different kabisa, sindio? Uhuru na Kibaki walikuwa different, Kibaki na Moi walikuwa super different. Why would you then turn around and say all politicians are the same? No, they are not. Hizi raiyaa ni different. Kuna raiyaa moja maybe hata ishazaliwa, maybe haijazaliwa. Kuna raiyaa moja siku moja itakaa Mkenya itavuruga, tutaamini. Kuna raiyaa itaingia tu pale iko tu, yeah, okay, corruption kuja, corruption committee, corruption committee, yeah, committee, na country ita change. Kuna time tu itakukam, it's going to happen.
Yeah.
Like everything also, everything iko na beginning, iko na mwisho. Na one day raiyaa corrupt hazitaamini.
Well, because I think what they need to do ni kuset example na kamoja.
Yeah.
Unajua kitambo walikuwa nasema, of course if we don't do that here, walikuwa nasema nyonga kamoja. Ati nyonga kamoja.
Yeah.
You guys wakaamka wapate kamoja kananing'inia. Ai, you guys.
You guy, mimi,
Lakini wanaweza hepa tu na do.
you guy, by
You guys.
Sinajua tu.
accident, wacha hii yako jo, eh?
Wanaweza hepa tu na do.
Rapcha, by accident niamke nijipata mi ni president wa Kenya. Do you know the first person I invite back into the country? You guy, Brother Paul. Unajua Brother Paul Kamlesh?
Kamlesh.
Kamlesh Pattni.
Niko like, Kamlesh we ni rafiki yangu sana. You guy, ikirudi hivi, hai, you guy, tutaiweka pale. Like hizi stori za sijui torture, hizo ni zako na nyanyako.
Unamuextradite.
Ila tutaiweka pale, tutaitoa fudhi ya balls one by one. By the time tunamaliza, kila senti ishaiba, hii country itarudi. Lazima tufike hiyo level. Hatuwezi kuwa na country where other people steal, other people live in abject poverty and it's okay. Ira inatembea mpaka imeenda Zimbabwe kuiba. Ni juu ili get away na crime ya Kenya.
Yeah.
Hiyo time Moi alikuwa na torture raiyaa zina try kufight for opposition, na hii raiyaa inaiba nchi, ina bring down nchi, inaachiliwa tu.
Aliget experience hapo.
Unajua hizi ndo raiyaa zilifanyaga shilingi ikaanguka kabisa. Kuzajuaga pound vile suitaga, inaitwa mbao pound. Yuga kitambo jo mbao ilikuwa ni pound moja. Unajuaga hivyo?
Haya nakumbuka zilikuwa zinatoshana na ya sterling pound.
Yeah. Inatoshana. 1 British pound ni 20 bob ya Kenya. You guys saizi ni 180. I think hata imefika 190 saizi.
Pound ni mzito.
Yeah, it's unacceptable ba. Watu kadhaa wafinywe iga. Kuna level mu kubaligi tunafaa kunini. But wacha tucheki.
But ira yetu sijui mi ile tunajua na hii generation ya mavijana wako mbao, because hiyo time ndo watakuwa 24 24 hivi, na wale wako 19, wale wako 21 watakuwa 25.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii generation si kama sisi, as in wanaheshimu internet sana.
Okay, wacha tu wait.
Unajua sisi ndio tuko na mtandao, but kuna vile tulikuwa bado slow, but hii generation iko very fast.
Yeah, wako sharp.
Ukiangalia TikTok juu huko sasa ndio wako wengi, 18 to 24 wako very very fast. As in kila kitu kwao ni news. Because sa hao wameona vile internet inaweza kutoa from githare to millionaire status.
Yeah.
Unajua si hatukuona vitu kaa hizo. Si ile kitu tuliona ni TV. TV ndio tuliona, TV inaweza kutoa from slum to millionaire.
Kuna wase wanatu misunderstand. Kana Tala anasema ati, "I want to understand how can a country operate without citizens paying tax." Wakenya ulipa tax. You guy ulipagi tax?
Mimi ulipa ushuru you guy.
Woziona kitu yote?
Zi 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 zi.
Yeah, 'cause I think hiyo ndio shida ya Kenya. Plus saizi tax zinaongezwa, corruption haifaitiwi. Kuna article ilitokea I think early this year, ile ilikuwa vile akina Moses Kuria walikuwa wamechukua do ya mastadi time ya Uhuru, si ndio?
Yeah.
Bado wako kwa cabinet ya Ruto. Nacheki. So if Ruto wants to nini, anza na hizi raya, anza tu na corruption. Hauta need kuincrease any tax, 'cause hakuna vile wamecheki wanasema ti ni 42% wa foreign investors wamehepa Kenya, 42%. 'Cause if you overtax people, nini, Natal uko US, why are Republicans in quotes popular? Because Republicans hawakuwagi pro tax as much as Democrats. Democrats ndio wanakuwaga, "Let's tax the billionaires, let's tax this." Is the reason why kale kabuda akapatagi kitu anaitwa ni akabuda ka Jewish ka US kanaitwa nani?
Bernie Sanders.
Bernie Sanders. Yo struggle juu yo semaga wacha nikiingia mabilionea watakubali, si ndio? So tax, hii tax yetu shida tuko nayo ni first of all, kuna nani alituambia dish ikwagi tax US? Someone told us something like that, nakumbuka. Sisi unataxiwa salo, si ndio? Unaenda na buy bread, bread iko taxed, kila kitu na nini ni taxed. Electricity bill yetu waga 50% ni tax, unajua hivyo? Na tayari ulisha tax salo yangu, so hii ni double taxation, triple, whatever the hell, whatever taxation. It's like crazy. But so hakuna mtu anakata juu ya tax. Tax tutalipa, shida ni hiyo overtaxation. Alafu shida ni saa hizi every place ile wamekaa wanafikiria tu zile za okay, naweza ongeza nini, wacha niongeze tax, alafu wanaongeza tax. Hakuna ile ati wanafikiria ati that's all they're thinking about. So that's the problem. So hii tukiteta juu ya Ruto, tunateta juu ya hiyo the fact that tax zinakuwa mob, alafu hatuoni kile zinafanya, nacheki.
Yeah.
Alafu hizi raya umecheki kulikuwa na hii debate ati wamedonate ni plane to Mangu High. Mcheki wakabudaga naitwa Cherargei akizusha ati ni plane, ati si mzee bado ina operate.
Yeah. Niliona.
I don't know how true that is.
Plane iko fit, niliona online. Imeandikwa Mangu High School.
So why give it to Mangu High?
Huh? I don't know, maybe yo, I don't know, maybe juu vile mi najua chuo hata sports hawaendagi nje ya ni province ama inakuanga tu within, so sijui hiyo ndege watakuwa wanaenda nayo wapi.
Yeah.
Juu ni ngumu sana upate chuo yenye kama Maseno inakuja kucheza na Alliance. Unajua hivyo ndo waga tumepangwa.
Yeah.
Maseno itacheza na raya za probably Western ama Nyanza, and then Alliance itacheza na raya za Central because iko
Kwanza
Yeah.
Central. So sijui plan ni ya nini, but wacha tungoje, labda wako na plan.
Okay.
Itakuwa inatumika na mamode hiyo.
Yeah. Alafu nini, anaitwa Mzee Kobe amenunua tikiti ya msee kuja show yako. Ye mwenyewe yuko masai za Seattle, so hataweza kukuja hii site, but asante sana.
Big up yourself, asante. Big up.
Yeah. Alafu kuna nini tena? Then kuna Mocha Laurent akasema the online results might be counterchecked with the physical form at Bomas. Transportations of the physical forms can take time. Unachiki Mocha Laurent is like a very decent Kenyan na anakuambia transportation can take time. Are we serious? Ni place gani Kenya ushaisikia inachukua more than one day kudrive kukuja hivi? Ka gazeti ziko zinaenda buda. Okay, sawa, okay, wacha tutry. Okay, wacha sasa let's bring it to the Laurent Mocha level, sindio? Wacha tukuje hapa chini kidogo tuangalie na Laurent results. Unasema mlizisoma by 7?
7 7:20, tuseme 7:20, 'cause naona text wasi walikuwa na submit from 7:17.
Okay, hapa niko sure kuna different Kenyans from different areas. What's the farthest corner from Kenya? Kama unatokaga Garissa to Nairobi, tuambie Garissa to Nairobi na gari mkitoka saa 2 usiku mtafika 3 days from now. Kae tukue serious, hii kitu ni rigging.
Ndio.
Hakunaga kitu ati sijui physical forms. Alafu physical forms ni confirmation, sindio? Digital form ishafika, so tell us the results pending the physical form kuingia hapa.
Alafu Willis yeah.
Yeah,
Na ukiwa na ngori ndio physical form ziingie.
sindio? Alafu kwa nini kusikue na Results zishatoka, physical form zote za nini, kuna helicopter itazileta, sindio?
And then hii issue ya Bomas, like, can we have centers at county level?
Ni upuzi. Yeah.
Kama Kiambu, Kiambu town, kama ni Kisumu, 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 whatever. Zikuwe like we have 47 and you need to minimize ati sijui zimepotea, sijui ziko wapi, ziko wapi. See those county assemblies kuna kuanga na facilities na nini.
Si kuna kuanga na nini ya polling center yenye ni ya
Ya constituency levels. Kuna hiyo nini, alafu kuna the main headquarters ya constituency.
constituency level, yeah.
Yeah.
That's why naambia mseka kina huo Mocha. Alafu Mocha inakaa ni msee myang. Sisi tunakuambia tu buda, sisi tulikuwa hapa 2002, results zilijulikana in one night na tukajua the results the next day. The next day Moi akatembea.
Na Moi akatembea.
Iye anaangalia elections ama unless memory yangu ni mbaya, but me, according to me, nakumbuka jo the next day tuliambiwa Moi anaenda kuni. Alafu unajua tulikuwa tunaamini Rapcha, nakumbuka Ian, tulikuwa zile za umseta kubali kuenda home.
Hey, you guys, unajua mimi ndio maana mimi nilienda Uhuru Park. Ndio maana mimi nilienda Uhuru Park because Moi nakumbuka alikamigi, you guy, ndai ilichapwa na matope design nyingine mbaya.
Yeah.
Akajaribu zile za mtani kumbuka. Watu wakasema hatuwezi jo. Raia zilimwambia live.
Yeah.
Hata iwe mbaya namna gani, hatutakukumbuka.
'Cause according to me, the elections zilikuwa 29th, swearing in 30th.
Yeah.
Alafu elections za 2007 zilikuwa 27th, swearing in ya Kibaki ilikuwa 3 days later usiku, saa 3 usiku. Yani usiku kwa giza. So ya 2002 ilikuwa which date?
Elections ilikuwa 27th December.
Oh, ilikuwa 27th na swearing in, yeah, haikuwa the next day.
Yeah. I doubt.
When was this one in? It's 2002. 'Cause Rapcha tukungoja 3 days, tulingoja 3 days
Well.
Ah, zi, zi, zi.
after Moi ashindwe,
Nini Uhuru alikubali teketeke. Uhuru alikubali haraka.
akatoka the next day, sindio? Na Moi akulala State House, alilala State House after results.
Sasa sio alikuwa na Uhuru. Zi, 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 zi. Moi alijipatia shughuli.
Yeah. Mtu mwingine atuambie.
Ni data inani.
Atuambie. Alafu JF unaona jina yako jo pale kabla tupake rangi na cheki jo jina yako iko kwa hiyo wall, eh? Asante sana. Asante sana for the super chat. Alafu kuna nani tena? Natali naka ni mse wa nani kabisa. Anasema salary yangu is taxed and everything I buy is taxed other than food. Food is taxed in Kenya, buda. Food is taxed.
Ushuru
On
Alafu nisataka
inalipwa.
30th December 2002, still nursing injuries from the motor vehicle accident and in a wheelchair, Kibaki was sworn in as the third president.
And when was the election? Election ilikuwa 27th 2002.
Yeah, ilikuwa 27th.
Ilikuwa 27th and then ikakuwa announced and then wakapanga hiyo story and then by 30th tulikuwa tushamaliza story.
Hiyo nakumbuka.
Oh, so ilikuwa 3 days.
Tukikuja kuruka New Year, you guys tulikuwa tunaruka na president mpya.
Okay. Oh, mi kwa nachukua zile happen leo akatoka the next day. But ilikuwa fast. But results tulijua by when? Tulijua by 28th, si ndio? Hatukujua at 20.
By 28th, because nakumbuka Uhuru. Hiyo time watu walikuwa na make fun of Uhuru sana.
Yeah.
Sababu Wasapere, kuna Wasapere wengi sana walipigia Obako. So Wasapere walikuwa divided like katikati kabisa. So nakumbuka nini, raia zilikuwa zinachongwa Uhuru, zinasema huyo hata kupiga speech ya kukubali kushindwa hawezi. Because unajua time alikuwa myang sana. Alikuwa myang, alafu Moi alikuwa na, ni kama Moi ndiye alikuwa
Yeah, Moi ndiye alikuwa anatry kumforce.
alikuwa anatry kumforce kiraya.
'Cause hizi raya za states zinajuaga elections za states, we just follow them for, especially see we do a podcast, of course we need to know what's happening in the states and what. Na sujuaga, I think by asubuhi tunajuaga, sujua results za states.
Na hiyo ni nchi kubwa.
Nakuaga like, nakuaga Wolf Blitzer, we can project the next, the president elect.
There's a huge projection here.
Yeah.
Na ni media, by the way.
Yeah. India iko na raya 800 million. Unajua hiyo? Ile ngono utembea India, buda. Yeah, India inakuwaga na raya 800 million na results aujuaga I think also the same day. Hii ujinga wasio na believer, sijui there's a transport problem, there's a physical form. It's cause watu feel ni kama if this thing is stolen and it's on my side, it's a good thing. It's not a good thing. It means the country will never change. The country needs to change. Now the only the country ina need kuchange ni kaa saizi Ruto anafaa kuwa anaangalia polls ana panic. Iko like, hey, buda jo, nimedrop by, nilishinda na 200K, Nimedrop by 3%, inamaanisha hii raia ishanipita.
Mm.
If this continues, by hii time hii raia itakuwa like whoever the raia is, 'cause unajua Wakenya, inasemekanaga si vote against.
Mm.
So in 2027 kuna hatujui nani atarun, lakini wasee wengi wanataka Ruto atoke.
Yeah. Mm.
Mm.
Nacheki. So hizo ni vitu na need kufight, but hii kufikiria ati results zinafaa kuchukua 7 days, 7 days later, alafu unajua the whole country come to a standstill, eh? Usha notice
Mm.
Yeah.
Hakuna kitu endelea.
inakuwaga holiday, hakuna kitu happen.
Mm. Mm.
We can't do that every 5 years.
Mm.
Ni wacha results zi happen, results ziannounsiwe, kuwe na kakipara kengine ka Chebukati next kakasha announce results saa 6 usiku.
Mm.
But like, oh, we are waiting for the physical form.
Mhm.
But here the results. Story kuisha jo, tuende tulale. Okay, but hii ujinga tunakaa hapo, sijui lazima tufanye nini.
Eh.
Inafaa kwa hivyo, alafu the next day presidential petitions ina happen na life inaendelea.
Yeah.
Mm.
Mm.
Na hii kitu it's ridiculous. Na si ndio ilifanya ile raia ikauma pamba?
Mm.
Ile raia iliuma pamba inaitwa nani?
Msando.
Mm. Msando.
Msando, Msando, eh.
Unasema Msando? Ule mwenye alikuwa wa IT, alikuwa wa IT ama?
Mm.
Mm.
Msando, cheki story yake. Hiyo morning, hiyo Friday, si alidedishwaga na Friday night.
Mm. Mm. Yeah.
Friday asubuhi alikuwa NTV. Akaambia raya jo, hapa jo, hapa hii ni ngumu.
Mm. Mm.
Ni ngumu. Ya, ni ngumu, umapamba, eh.
Mm.
Walikuwa wamesema yeye ndiye alikuwa anasimamia side ya digital.
Yeah, alikuwa anaambia wasee jo, hii this time itakuwa hard kuirig.
Mm.
Aliumishwa pamba haraka.
Mm.
Inakuonyesha vile this thing can be done. It just needs the will and the what. Hii jinga sijui ya 3 days, 7 days, blah blah blah. Alafu kuna Ian Gogi anasema 32 million votes were counted in less than 12 hours after the UK's EU referendum. Yes. Yeah, it's just we are not serious, but wacha tuendelee hivi. Wajua kile susahau ni kuna kitu moja Obama alikuwa anasema, that we borrowed this country from our kids and we have to give it back to them. Unajua inakuwaga kweli.
Mm.
Mm.
Like watoi wako, hii world tunatengeneza, watoi wako ndio watabaki nayo.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
So niko utaachia, alafu uende zako. So tunaachia country ingine ile no accountability, 100% corruption,
Mm.
Mm.
magavana. Sisi gavana Migori, unajua vile Migori imesota jo. Alafu nasikia ati kampango wa kando kalikuwa na 100 million.
Na inapata ka kitu.
Alafu raya zinachukua tu, it's normal.
Mm.
Yeah.
It's normal.
Since ni mtu wao.
Mm.
This is unacceptable. Inafaa kwa hii raia inafika pale.
Mm.
Unachekige, washaonaga mwizi. Ushaonaga hizi ma streets zetu East London.
Eh.
Kona mwizi akikimbia.
Mm.
Mm.
Inakuwa mpaka it's so sad that it's funny.
Mm.
Yeah.
Inakuwa vitu inasetiwa blow tup. Alafu then tup.
Eh.
Tukikuwa tuna treat politicians hivyo ingekuwa.
Na bado kumekuwa na story ya Kilifi bado.
Yeah.
Raiyaa zinateta mzee. Kuna ilikuwa na trend I think kwa Twitter. Unasema ile poverty kwa hiyo area Kilifi.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa unaijua poa. Ni poverty moja yenye.
Yeah. Poverty ni area kila wife.
Mm. Mm.
Mo enjoy your wife ndio story.
Eh. Oh.
Ambianga kwao jo ni poverty ya kwa.
Raiyaa zinasema kumekuwa na sijui ni ka 1 trillion ama kameanguka kwa hiyo kaunti peke yake for 10 years since devolution, na hakuna kitu yote imeendelea hiyo area.
Mm. Mm.
Mm.
Mi nilikuwa huko.
Yeah, sisi ni hizo raya zinatengeza makeja.
Mi nilicheki.
Mm.
Yeah, nilikuwa huko.
Huko makilifi Kilifi huko.
Nilikuwa Kilifi.
Mm.
3 months ago hivi.
Mm.
You guy una stay at poverty juu.
Mm.
Githeri unajua like you unaona like healthy kids and huko ni malnutrition, sijui nini, hakuna cash flow.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Hey, hata tule tu vitu wanauza ati ndio get whatever, sijui anauza sijui shilingi 5 tu insects fulani, hata
Mm. Mm.
Yeah, huko ni
huwezi sema ati ni aquatic life.
Ah.
poverty ya gone. Huko ni poverty ya gone.
Tu vidudu tu yani.
Eh.
So kuna nani tena hapa? Kuna Samuel Mwangi jo. Cheki yule raya jo ni young. Samuel Mwangi anasema 2002 Dec nilikuwa nangoja mwezi moja nizalie.
Mm. Mm.
Hey.
Yaani msa amezaliwa majuzi. Alafu unacheki vile nilikuwa nasema tuliborrow the country from akina Samuel, eh?
Mm. Mm.
The bullshit that used to happen time yetu bado ina happen time yao. Alafu unaangalia time tukibonga na anaitwa nani, Mr Nice.
Mm.
Vile kuna bonga juu msa anaitwa Ruge, msa alidedi. Nilikuwa nasemaga mistake ya Kenya ni si utaka kuremember msee in one way. Inakuwa ulikuwa mzuri, alafu inakuwa ulikuwa mzuri kabisa. But everyone had positives and negatives, eh? Kuna wasee wako na negatives mob kushinda positives mob, si ndio?
Yeah.
Kibaki anakuwaga the msee alibring the economic revolution in Kenya, si ndio? This dude like alifanya gari mob zimejaa Kenya ni juu ya msee.
Mm.
Mabarabara ni juu ya Kibaki. But still musemaga Kibaki still the dude that killed democracy. So his two things, the guy that brought revolution ya inaitwa nini? Ya economy, and still the guy That alifanya raiyaa zikaanza kudoubt results.
Mm.
You get, hizo elections mbili, 2002 tulijua results overnight, yani by saa 6 usiku.
Mm.
2005 siku ya chungwa bana
Mm. Mm.
Mm.
tulijua. 2007 Kibaki alisema mmenizoea aje.
Mm. Mm.
Tharaka Nithi, Tharaka. Alafu after Tharaka Nithi
Mm.
Mm.
kukakuwa na a certain level of mistrust that like 2007 raiyaa zikipanga line, ungeziambia Kenya ni za kuwa na rigging, hakuna raiyaa ingekwambia kichwa yako ni mbaya.
Mm.
So nacheki, so nasemaga like everything tukiandika history lazima tupatie mtu everything that he is. Wewe ulileta hii alafu ukaleta hii, si ndio? Alafu mseka Raila pia ataangaliwa na like ule mse, like the guy who made the same mistake 50 times.
Mm.
Mse alikuwa na blind spots kaa 50, najua.
Mm. Mm. Mm.
So lazima uremind kila mtu, 'cause kuna raiyaa zingine zinakuangalia, unaponga na mchaka yuko like Raila does not make a mistake.
Mm. Mm.
Like this dude makes 100 mistakes bana.
Mm.
Like kila mtu umekiki mistake.
Mm.
So lazima kila mtu angaliwe. Ruto tutamwangalia as that shrewd politician. Najua this dude is the dude who vile usemanga he's never lost an election. Akikuback ever since 2007. Ayo 2007 sinasemekanaga pia alikuwa on the winning side.
Mm.
But still he's the same guy ule aliingia pale. Hii raia kwanza ingie presidency haijailia. Kumbuka vile akiwa DP alikuwa analia full day.
Hii guy alikuwa analia jo.
Mm.
Mm. Mm.
As soon as alikuwa president, guy tears zilipotea.
Zili lost.
Hata agetiki emotional na kwa hizo siku.
Yeah.
Getting hivyo. Nilikuwa nakumbuka kama ilikuwa ni jana, ni juzi. Amekuja na akasign kutoka Germany.
Yeah.
Kabili you guy, na akaingia kwa ndege akienda TZ. Zilikula moto ziko. Hii raia inatubebaje?
Siku hizi anaingia anatuondokea.
You guy alisign
Mm.
Ume notice?
kabili na akajipatia
Yeah.
Yeah.
akaenda TZ.
Yeah, zile za Ian anatuondoa alafu anatuondokea.
Si hata nini, hiyo time ya Prince Charles. Watu walikuwa wanamuenjoy ati walikuwa wanafikiria ati anasindikisha Prince Charles, kumbe asha pack bag.
Yeah. Yeah, yeah.
Anambia usitinge jo.
Alafu raia yetu pia nayo imejipatia shughuli kwa Equatorial Guinea. Ilisema pia iwezi baki.
Nani? Rigi.
DP, yeah.
Yeah, oh, hizi raiyaa jo siku hizi zina.
Aya. Sahi yeye pia kwa hai. Hizi manishike, eh.
Mm. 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 Na nini na history ya
Mm.
now that you're talking about them, of course floods and stuff na county of governor, committee of governors ama,
Mm. Mm.
Yeah, yeah, yeah.
yeah. Alisema na do zenye anasema, si kulikuwa nasema ati hizi raiyaa zitapewa do
Mm. Do El Nino.
Yeah, El Nino sulicheki nani? Gachagua alisema kuna do inakuja.
Oh, do El Nino. Unajua?
Sulisikia?
Huh?
Gachagua alisema jo.
Lakini si walikuwa washakanjwa. Si ndio hii inafungua mitaro hapa na hii.
Z. Yeah.
Ah.
Okay, maybe ni counties kadhaa, but tafuta hiyo story.
Ah.
According to me, Gachagua kuna alikuwa na bonga jana, alibonga akiwa Coast akasema washapatiana ule Abdi whatever, anaitwa Abdi Nasir, whatever, Abdi whatever.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Wamse governor wa Coast,
Swamad
Mm.
Swamad, washampatia do Abdul Swamad.
Mm. Mm. Mm.
Alafu the next day akasema ati sasa ngoja do, si hakuna do tunawapatia.
Mm.
Yeah, national we jipange as a county.
Kwa hivyo walikuwa wanaenjoy raiyaa.
Yeah, alikuwa na enjoy raiyaa. Yeah, yeah. So kuna nani hapa? Okay, Kenso Matata, wazi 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 buda. Tunakucheki. Alafu kuna nani hapa alikuwa kuna kitu nilikuwa nimecheki hapa. Ian Ngoge alikuwa anasema you have to remember Kibaki did not take part in the second liberation. He was living comfortably as a VP and as Moi's health minister. Of course kuna msee mmoja ule wagamesahaulika kabisa jo, Matiba jo.
Mm.
Matiba ndio ni Rael sio ya kawaida. Je, Moi alipitisha jo.
Mm.
Cheki jo mpaka alimchapisha kistroke, si ndio?
Matiba. Mm. Alimchapisha kistroke. Hata hiyo time alikuwa na kistroke, alikuwa anamsumbua jo.
Alikuwa anamsumbua mbaya.
Alikuwa anamsumbua because hiyo time ndio Wasapere walikapitia vile inafaa.
Yeah, yeah.
Unajua hiyo time Wasapere walikapitia mbaya. Sababu time ya Moi, Moi naye alikuwa amewamaliza jo kiraya.
Yeah.
Hizo ma industry zao za coffee nini. You guy walikuwa wanalilia chooni. Plus na mabarabara. Mm.
Nakumbuka kalikuwa kananuka.
Kalikuwa kanawanukia kuwanukia vile inafaa.
Kumbukaga ile release political prisoners wa mamadha wazee jo washaishia pale Uhuru Park.
Mm. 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 Mm.
Hizo siku yenyewe tuko lucky jo hakukuwa na hizo makamera.
Mm.
Kumbuka mamadha walienda pale jo akajivua ndede jo mafudhi azijuani.
Mm. Wewe wakiwa ndede. Eh.
Yeah, mamadha kina I don't know kama madha Koigi alikuwa hapo.
Mm.
Lakini mamadha wazee walienda kujivua uchi jo.
Mm. Mm.
Alafu time ya Moi ilikuwa serious.
pale Freedom Corner, eh?
Mm.
Watu walikuwa wanatandikwa. Hizo siku ndio nani alipuliwa nywele kichwa ama Wangari Maathai.
Wangari.
Yeah.
Yeah, jo like ilikuwa serious jo.
Mm.
Ilikuwa ni serious, lakini hiyo kutoa manguo Ilishtuanga pia Moi sana. Nakumbuka alipiga speech ingine akasema, mama, hii sasa imepita mpaka.
Yeah, oh, yeye mwenyewe alikuwa ameshtuka mbaya.
Mm.
Because unajua hiyo time hatukuwa tumezoea, hakukuwa na nudes you guy. Unajua sahi
Eh.
kuna raiyaa zilitoka mtaa zinaenda kuona hiyo kitu kaita happen.
Mm.
Ndio wao sasa wako wanaamini wamama wanaweza toa nini?
Eh.
Manguo kimwadhara hiyo design. Nakumbuka Moi akisema hii nayo imepita mpaka hii.
Yeah.
Hatuta
Mm.
Na hiyo siku ilikuwa gavale.
Eh?
Sisi nakumbuka tuko tunatoka Kibich, eh?
Mm.
So hii ni 92 you get. Natoka Kibich. Natoka chuo. 'Cause hiyo time unajua pia kama mtu ilikuwa lazima ukuwe sharp, ukuwe nini, ukuwe.
Mm.
'Cause watu wa saizi unajua tumewabembeleza kiasi.
Mm.
Tulifika pale, tulianza kuteremka pale nini, ni NSSF, tumetoka community.
Mm.
Tukiteremka hivi tukaambiwa kila mtu alale chini, like mlale, msikue place dirisha iko, make sure mmelala nini ndio basi iweze kupita.
Mm.
'Cause ile violence iko ina happen hapo, mawe zina fly, nini zina fly, tuko hapo.
Mm.
Juu si ni watoi.
Mm.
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 Alafu sasa now years later, so inakuonyesha galau how things move fast, because now we are talking about this, is it 31 years later?
Yeah.
Like 31 years later, like that's how fast time moves.
Mm.
I check it. So hey, but Moi alipitisha watu.
Mm.
Mm.
Yeah, that's why nakumbukaga ile siku ya yote yawezekana.
Mm. Bila Moi.
Alafu jo nakumbuka jo kale kamadha jo kalilia.
Mm.
Hu madha kwa anaitwa nani? Sally Kosgei.
Mm.
Alilia jo. Moi akitoka State House
Mm.
Mm.
hakuwa na yote itakuwa sawa.
Mm.
Inainua karungu.
Mm.
Alafu tukangoja nani akuje na weapon, hakukuja na weapon jo. Kibaki.
Yeye ndiye alimaliza hiyo story.
Story ya weapon ikaisha hivyo. Yeah.
Mm.
Sasa tunangoja mwenye atamaliza hii story ya huu bodyguard huu wa kusimama nyuma, because yeye pia anachoma. Mm.
Yeah. So ilikuwa hiyo time jo.
Mm.
But nini, wacha tucheki jo. I me hope for the best for Kenya.
Mm.
Na hope ige tunaweza fika level ma politicians wa Kenya wanaacha ujinga. Kwa mchiki jo, first lady jo alihold a dinner for other first ladies.
Mm.
Mm.
So kile watu wajui ni like, okay, at least from my perspective ni this. These first ladies are coming from other African countries, sindio?
Yeah.
These are countries with real problems. Kwa umechukua flight, private jet most probably, unakuja Kenya kukula dinner. This is money that could have been used to do something else. Cheki ira iko inaitwa Ken Okoth, ilitengenezanga ni Mbagathi High School.
Mm.
I think the whole school ilimcost 47 million shillings. Wanafikiria hizi trip ama madha wamemake si more than 47 million. Unacheki hii ni do wangetengeneza chuo huko kwao na iname after yeye and afu ikuwe legacy.
Mm-hmm.
But watakuja hapa Kenya sijui dinner.
Plus, see, it's not even an arm of the government.
Yeah.
Like, unajua first lady kukosana na president, unajua ame lose job.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
Ako hapo the fact that au ondoana.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Na aku amepelekwa any nini evaluation ati na hata akadundaje if there was wanasemaga hizo madebate US ilikuwa hiyo za first lady
Debates gani? Z.
Melania hakuna time alibonga na nani, I don't know.
Nah. Yeah, I doubt.
Eh.
Wanakuanga tu pale wameshut.
Plus hata akidunda hakuna ile ofisi atakuwa nayo ati itakuwa ina make
Yeah.
Mm.
policies ama inafanya nini.
Mm.
It's useless. Yeah.
Ni 'cause who first lady anaenda pakiwa more expensive than 'cause unajua Lucy hakuna kitu alikuwa na. Lucy hata hakuwa anafanya projects. Yeye alikuwa na protect tu raiyaa yake.
Mm.
Hatutaingia too much into Lucy because of reasons best known to us, but
Mm. Mm.
Mm.
Lucy hakuwa anaingilia story mob, alikuwa na play her position. Acheki huyu madha mwingine akakam na ile beyond zero, ali overstep boundaries zake.
Mm.
But sasa Rachel na feel ni kama mpaka anataka kuleta kipreacher, like a con man.
Mm.
Unajua hii ni kitu raia ujam na mimi nikita kina nani, kina Benny Hinn con man. There's no one who can heal cancer. Na watu wache ujinga. Ndio, kuna mtu ananiguza kichwa ni heal cancer.
Mm. Na si Benny Hinn huko kwao US, huko kuna kansa. Kwanza si ndio kameshika vizuri huko kwao.
Ana investigate huko. I think kuna time alikuwa na investigate hiyo hata.
Ashai treat raia kiuongo US. Because hawa watu wanakujaga kumaliza maugonjwa hapa Afrika. But ukiangalia US kuna kansa zingine hata si hatuna.
Yeah.
Mm.
Unajua wako na kansa zingine jo. Hata si wenyewe hatujafika kwa hizo kansa.
US ni serious.
Si amalize kwanza huko kwao.
Huyu mother alisema ira inafaa kuja kutuombea.
Mm? Mm.
Sasa inatuombea kansa gani? Corruption ama gani?
Okay, zi iko inatuombea kila kitu. Sina kama kutuombea kila kitu mpaka mvua inyeshe. Chiki ile mvua inanyesha saizi.
A breakthrough.
Unakumbuka sisi, unajua kila mnasahau ni igava ilikuwa na National Prayer Day ya mvua, mnakumbuka?
Oh yeah.
Yeah, ukumbuka hiyo siku?
Yeah.
Tulikuwa nayo jo. Kulikuwa na National Prayer Day, tukaombea mvua.
Eh.
Sasa hiyo El Nino ilikuwa pale, mnaniita, mnaniita.
Mm. Mm.
Inakuja.
Eh, sasa tunaombea mvua na ikikuja hatujui tutafanya nini na maji.
Tunateta.
Eh, mm.
Tunateta saizi. But wacha tuone jo, hii ni nchi yetu at the end of the day. Unajua Kenya waga country ya nguvu pia.
Mm.
Like as much as subonga mbaya, pia lazima tuseme the fact that tunaweza kaa hapa chini tubonge iko nini.
Mm.
Tuna exist juu ya the freedom of expression Kenya. Because mnakumbuka pia vile tunabonga juu ya TZ, you can't have such a show. Because in TZ kila kitu lazima usifu gava, usifu gava. Unacheki ile elections zikifika, akina Diamond watatokea Mama Samia, bu, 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 bu.
Mm. Mm. Mm.
Lazima utoe single tu. Ni kazi
Oh.
Mm.
Mm.
CCM kudungia na kuuliza, single iko wapi?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mm.
Unaingia studio jo. Wataimbia Mama Samia.
Eh.
Mm.
Kwa hivyo TZ, TZ jo.
Unacheza. TZ jo. We kumbuka past election uliona mtu yote?
Mm.
Akina Professor J walikuwa huku hakuna kuimba jo.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa Diamond alirelease ngoma ya Magufuli.
Mm.
Nani te Harmonize alitoa ngoma ya Magufuli, Rayvanny, I think even hata Nandy jo.
Mm.
Kila mtu ilikuwa lazima utoe jo.
Mm.
CCM.
Mm.
Kusipotoa jo unaweza visitiwa jo.
Mm.
So but Kenya itakuwa Zakayo.
Mhm.
Zakayo. So lazima tutake like as much as we are weak,
Yeah.
Eh.
tuko na weaknesses zetu, pia tuko sawa.
Mm. Yeah.
Kenya tuna need to just 7 rogue commissioners.
Mm.
Wanakuwa 7, si ndio?
Mm.
Yeah, 7.
Wasitu wata announce results saa 6 usiku.
Na hizo raya bado si akina nani walimaliza shughuli yao?
Akina?
Au kina Cherera wali contract yao iliisha, Chebukati iliisha.
Yeah. Saa hizo wanatafuta zingine.
You guy naona ni kama hapo ndio Wakenya katanukia jo. Because wakiannounce raya zile Wakenya wanaona ni kama zinaweza leta story ya rigging. Ah, itakuwa blunder.
Rigging lazima ihappen, you get.
Mm?
Mm.
Mm.
Rigging lazima ihappen.
At this rate, hana option.
Mm? Mm?
At this rate hana option.
Lazima.
Itabidi alete raya zake sasa.
Cause una vile si usema like ni bei ya nini huanguka.
Eh.
Of course maize is ni sawa, kumenyesha, there's food at some point but most of the times bei ya kitu kipanda juu it remains
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
hapo ama it drop na very few cents.
Mm. Mm.
So kama cost of living saa iko hivi na 2027 itakuwa aje hata
Mm.
Yeah, itakuwa.
kama amereduce?
Itakuwa atapunguza because mi najua lazima atapunguza.
Mm.
Hiyo ni kitu mi najua. Either atapunguza petroli ama apunguze vitu kama sukari. Unajua hizi vitu si hutumia daily. But lazima atapunguza. Ndio campaign vizuri because unajua anaenda kuongea na raya. Unajua campaign ni kuongea na raya.
Yeah.
Na raya huwezi ongea nazo. Unajua vile aliingia ilikuwa ni promise. Nitafanya, nitafanya, nitafa. Sahii si promise. Sahii lazima uambie jo ni nini.
Yeah. Hii ndio kitu nimedu.
Eh, hakuna cha promise sahii. Mm.
Mm.
Okay, then kuna Jack the DJ anasema Mwafrika for me, I believe cancer nayo through the faith in God you can receive total healing. It works divinely. I believe in a way that no one can understand or claim ownership or anadai yeye ni pro kwa kuombana.
Mm.
Mnafanya nini?
Go, babu yangu. Ah.
Yeah?
Mm.
Yeah, na medu?
Eh, you guy anaenda kutengeneza kakofi.
Oh, hii raia waga ina struggle na kulala jo.
Mm.
Macho zishakuwa red. Mpaka unajua kuna raia uchukua gati raia waga imewaka.
Mm. Mm.
Naambiaga iko sober as a judge.
Ah, you guy ila iko sober mbaya sana. Mimi pia niko sober mbaya sana you guy.
Yeah.
Mm. Mm.
Hii raia inakuwaga sober as a judge. So kuna hii raia inasema jo that watu kuwa healed.
Mm. Mm. Hiyo story ya kuokoka hiyo.
Watu wakoka. Unajua?
Oh, hiyo story ya kansa ama? Oh, ni hiyo umetoka kusema sahii kansa haiwezi healiwa na God.
Haiwezi healiwa na prayer.
Oh.
Na prayer.
Mm. Na prayer. Okay. Mm.
Kuna vitu zimekuwa discovered ile, was it what?
Mm.
Kuna kitu fulani iliona juu ina target cancer, specific cancer.
Mm.
There is a certain
Mm.
inaitwa nini jo? Kuna kitu fulani jo, ni vile uko nafaa kubeba laptop jo.
Mm.
Kuna kitu fulani imekuwa discovered majuzi, eh?
Mm.
Ikiingia kwa body jo ina target tumor na cancer peke yake.
Mm. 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 Kwa hivyo dawa inakam.
Kuna nini kaa hiyo. So raia inaweza kuwa imekuwa cured by accident.
Mm.
Alafu watu wasijue. Dawa inakam, but hii kujidanganya ati kuna preacher atakuombea.
Mm. Mm.
Hiyo ndio reason upatia gasi wanatengeza do. The likes of akina Bishop Kiuna, the likes of Prophet Owuor, the likes of nini.
Mm.
Hatuwezi kuheal, but inakuwaga very hard kuambia Like msee that umedanganywa, like hakuna kitu yote prayer ita.
Sini imani, you guy. Wanasemanga imani yako ni itakuponya. Kama una imani hauwezi pona.
Najua. Yeah. So that's why sitaki hata kuargue naye. Buda, kama believe hiyo, ishikilie tu hapo tu. Lakini utanotice the next time ukiwa mgonjwa utaenda tu hosi tu vizuri kabisa, alafu kisha treatiwa na hosi kwa Mungu amenitibu. Which it's okay, I don't dispute that. We jienjoy. Kuna nani tena? Bazar kwa sema Ian anafaa kutumia Jaba Juice. Ira anafaa kutumia Jaba Juice. Ira yawaga ina struggle jo.
Ina struggle na kwa
Yeah. Mi unajua saizi sasa ndio nakuwaga in my zone, you guy. Mi niko yeah, kusata ira inaitwa Rapture.
also uko in your zone.
Yeah, you can give us an hour lakini, si ndio?
Eh?
Hautatuhepa.
Ah, zi. Tuko hapa hivi you guys.
Kana?
Nataka wasio buy matiko. Nimeona Blessed amesema tiko tatu.
Azi, Blessed iko 10, 3 za kawaida za VIP alafu
Oh, asante Blessed kwa hizo tiko.
7 nini. Alafu kuna mzee Kobe pia, alafu kuna mzee alisema kubaki anonymous. Hatuwezi muita silent patron kwa silent patron anakuaga. So anonymous pia alichukua tiko I think 3. Yeah, so imekuwa hivyo. Yeah. So you guys, apart from that, what's happening in your life, you guys? Nilikucheki ulikuwa umeenda na the Suns kwa the streets, mnapigisha photos.
You guy nataka kupromote ama cameraman wako tao. Siku hizi wanaendelea kuongezeka.
Yeah.
Hii inaonyesha vile joblessness iko.
Yeah.
And then kitambo walikuwa wanakuja weekend, siku hizi wako every day.
Yeah, nilinotice.
Every day tao.
Hata ile siku tukishia kwa Kingori niliwaona.
Siku hizi wako every day. Zamani nilikuwa naona weekend, na si weekend siku zote. Nilikuwa nawaona Sunday peke yake. So kama kuna kitu moja yenye Sakaja amedu ya maana, hiyo lazima niseme ni kitu ya maana. Because unajua before hawangeweza kupiga picha, ulikuwa unashikwa na kanjo.
Kulegalize.
Lakini the moment hiyo kitu ilitolewa, mpaka sasa hii hata Nairobi, unajua inaanzaga tu hivyo, watu wanakuja kuchukua videos. Na unapata watu wanadu movie poa ina showcase ka Nairobi vile, hata kama kamesota kimpango, lakini vile tunaonaga movie New York, unajua unaweza ona kama sasa mimi, you guy najua mpaka Times Square, you guy, na sijaifika huko.
Yeah. Najuaga hizo.
So pia sisi tunaweza taka pia city yetu raia zijue.
Yeah, so juu ya Uhuru Park.
Na Sakaja kuna vitu mob sana ndio anafaa kudu, but hiyo naye ilikuwa fit.
Hapo alifanya poa. Yuko achia maphotographers.
Because siku hizi kwanza sasa hii Monday, Tuesday, Wednesday, wako kibao. Ukienda ile barabara wa Bera ya City Hall, Kenyatta Avenue and then Kimathi Street.
Yeah.
Hizo street tatu wamejazana mbaya sana. Mimi huwaga naenda kuwa promote. Wananimezea ama photographer.
Okay.
Mimi naendaga na napiga huku hii side. Hiyo round nyingine napiga hii side. Naenda kuwa promote tu kiraya.
Yeah, alafu unajua Dudo Mnare umefanya tume break record leo jo. Tuko na raya 320 na watch jo. I think tushaifika gaso tatu, tujaifika 320 jo.
Big up Joe ya 320 you guys.
Yeah, nunueni tikiti.
Nunueni tikiti tukuje tuone maneno. Unajua you guys theater, mimi nimekawia bila kupiga shughuli theater. The last time nilipiga shughuli theater ni ile time tulipiga Rowan Uncut.
Yeah.
Z hata si Rowan Uncut 2, Rowan Uncut 1.
Yeah. 'Cause ila inaitwa Victor Maina anasema tikiti tushanunua, tuko ready.
Nunueni tikiti. Tuje tupige shughuli.
So itakuwa smarter than, itakuwa smarter than, smarter than, smarter than. So that's like her comedy I'm actually looking forward to. Ila yeye imewaandalia show kali kabisa. Yeah. You guys unajua kuna kitu unabonga kwa hiyo stand up yako. Stataja ni nini, but ni juu ya raya zingine mbili zilikuwa Brito. Wacha nilikuwa nauliza wife juu yake. You guys yako unajua juu hizo raya mbili?
Gani hizo?
Zile raya mbili zako za Brito. Sitataja ni nani, kwa stand up yako unabonga juu ya like two central dudes in Britain. Yako anajua.
Oh, wako wanajua. Hey, you guys, sasa hiyo ndio kitu poa na hiyo stand up because tutarudisha stories zenye watu wanaona ni kama hawajui.
Yako anajua juu ya story. Yeah.
Na hii generation pia kuna story mob zile hawajui. Kama sasa hiyo vile umesema hiyo raia ikuwa inajua election ya 2002.
Yeah, vile vitu zili happen.
Unajua sisi tunaweza ona ni kama juzi. Tunasahau kuna maboi 2002, hiyo ni 22 years ago.
Juka uboy nika Samuel Mwangi alizaliwa 203, so iko 20 saa hizi.
Kuna
Alafu I think hata kuna boy fulani iko 19 years old alikuwa ananienjoy, anasema nikibonga juu iko nini mubonga nikani ya wase older, but yeye iko 19 na you to watch. So yeah, man. So kuna hiyo nini hicho. Kuna raya young zile zina watch.
Yeah, kuna raya zu ni nini? I like nilimit fan wa aliclear high school last year.
Yeah.
So akinisimamisha akaniambia, "Ni aje mnaleta Octo lini tena?"
Mm. Mm. Mm.
Kwa like, yeah, by the way, you know.
Mm. Oh.
Mm-hmm. So
Oh, alafu nani anauliza, kuna Grace Parks anauliza, what's the cash app handle?
Mm.
Ni dollar sign
Mm.
iko nini.
iko nini? Dollar sign alafu iko nini?
Iko nini?
Pole, hiyo picha tuna need kuiweka hapa.
Mm.
Alafu ni asante sana kwa nani jo. Nani ndiye alituorganiziaga hiyo, anaitwa Blessed 112. So asante sana. But it's just dollar sign iko nini as one word.
Mm.
Alafu kuna nani Dr. Inrija alikosema being a doctor means spending hours caring for a patient, being fought by the farm. When they are healed, they run to the church with tithe and offer, saying the doctor said I couldn't be healed. Yeah.
I couldn't make it.
Inakuwaga funny sana vile.
Niliambiwa sita make it.
Mm.
Yeah, unaweza tafuta hiyo kitu. Kuna kitu nimeona hapo, kuna something that has been discovered. I don't know if it's whatever that just eats.
Mm. Mm.
Ikiingia kwa system yako ina eat the whatever virus. But okay, cancer unajua ukiniuliza ukweli, cancer iko na cure.
Mm.
Hizi raya, I don't know what they're doing. Although sasa pia nitashindwa kama iko na cure, kwa nini mse alidedi? Mse wa Apple. Okay, I don't know about cancer, because every time, like for how many years have we had they are coming up with a new research?
Steve Jobs.
No, ile research iko ina happen US, walikuwa wanatumia feces. Yeah, nakumbuka story, human feces. Yeah, you can hivyo.
Yeah.
Mm.
Kuna nini like a certain procedure walikuwa wanatumia ya kucure cancer, walikuwa wanatumia human feces, alafu ilikuwa inamixiwa sijui na what ile imetoka from a HIV patient, you get.
Mm. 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 Mm.
Ikuwa inaenda pale juu inavuruga cancer.
Mm.
You get, HIV ikuwa inatandika cancer blow.
You guys, hizo ni gani?
Iko over 10 years ago na bado cancer iko. So I don't know.
Hizo ni gani you guy?
It's nakwambia like kuna kuwaga na hizo za nini ile sijui.
Mm. Mm. Mm.
Samuel Mwangi anasema cancer ni biashara. Aya, Levels Life anasema my nephew ako class 8 na huwa na iko nini. Damn, that's risky man.
Hey, you guys.
That's risky, that's
Hata
Hiyo ni serious.
risky.
ambia Buda ende ile place.
Hiyo ni serious.
Yeah.
Mm.
Asiambia budake ende kajito. But although pia sisi tulikuwa tuna watch adult content nini. Iza Ian, just kumbuka hiyo story iko wapi, but kuna kuwaga na hizo nini, lakini msijali.
Naona wanatoa tu prevention. Cause walikuwa niyo nini ya Vice unasema? There's an episode of Vice.
Mm.
Walikuwa wanasema like nini za common cold can cure this and then
Yeah. Then Eugene Nyongesa, ule msa alisema yuko Philadelphia, ni Pennsylvania, alikuwa anauliza Rapcha aliwahi kuwa Kamkunji police station. You guy, siku zako za uhalifu uliwahi Kamkunji?
Mm. Mm, zi lakini nishashikwa lakini sijalala huko. Mm.
Ushaipitishwa hapo?
Nishapitishwa hapo you guys. Ile story nilikuwa nakupigia.
Yeah. 'Cause tuko tunaenjoy Rapcha off air vile si kuenjoy.
Ile mm. Mm.
Ati look ya Rapcha inakuanga ile Uhuru si mbaya, wale wamzunguka ndio wabaya.
Mm. Hii look yangu ni hiyo you guy. Ya wasapere kabisa. Ya wasapere damu.
Yeah.
Look yangu inakuanga ya wasapere.
Hiyo ndio ilifanya ukashikwa nini?
Na hiyo ndio ilifanya nikashikwa you guy. Look yangu ni ile ya wasapere. Unajua wasapere, you guy, kofia kwa msapere na kwa kitu ya maana sana.
Yeah.
Anaipigaga, unajua wasapere waga wanakunja hapa you guy. Mpaka inakaa round. Kwanza sasa ukiingia sasa ocha sasa mahali mimi nimetoka you guy. Kamekunjwa you guy mpaka inakaa ni kama pipe hapa mbele.
Nakajua kame nini, eh?
Standing. Yeah, anasema standing.
Hey. Mm.
Standing fulani.
Kwa ikikuja kwa wasapere, lebo inakuwa kitu ya maana sana.
Yeah.
Mm.
Oh shit, unajua kitu moja sikutuja.
Mm. Mm.
Ian, tuko na ile nini? Nilikuwa nataka kubeba headphones zingine. You guy, Black Friday imeniangusha. Watu wako America, Black Friday imeniangusha jo. Nimetafuta headphones. Hakuna headphones za maana jo. So lakini nilikuwa nataka kuleta zile editing headphones ndio tuweze kufungua lines tuongee na wase.
Okay.
So itabidi mimi nihepe ndio nikamnazo. Kwa sasa hii utangangana na zile zako. Alafu I don't know hizi zingine kaa cable itakuwa refu enough ndio watu wasalimie hii raya sio kawaida.
Mm.
In the meantime niongelesheni raya na raya ingine ikitaka kuturushia ka super chat hapa pia tutakataa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tutasifu jina lako, si ndio?
Yeah.
Mm.
Kuna msanisa, kuna msee alipona na cancer kutumia dog deworming pills, niliona Vice hard. Yeah, kuna zile, yeah, kuna zile nini vitu zile uhapenigi
Ati dog deworming.
Mm.
zile zina happen by accident ama kitu kama hiyo. But wacha niende nilete headphones.
Dog waga zinadiwa.
Yeah, you get kila kitu deworm jo.
Hizo ni dogs za wapi? Unajua siku hizi dogs ziko mara mob. Kuna dogs zinakapitia na kuna dogs hazikapitii, eh?
You get si umbwa koko kazi yako jo. Si umbwa koko kazi yako you get.
Oh, sasa.
The pets.
Hmm?
I think the pets.
Aseme basi pet you guys. Akisema dogs.
Okay, wacha niende nini headphones na kama niendeleeni.
Mm, mm, mm,
Yeah, acha nipitie some comments.
mm,
Doctrine Ridge anasema being, oh, okay, kuna umesoma hiyo.
Mm.
Sami Juma, acha hizo jo. Aniambia ati kahawa past midnight haina boflo.
Mm. Mm.
Tuma do ya boflo jo.
Eh?
Ndio tuko nasema like tukizeeka, moto ukizeeka, unajua hata nimedimbua kachapo nusu pale.
Umedimbua? Ndadimbua tu baadaye.
Yeah.
Nitadimbua baadaye.
Aha. Nani mwingine anasema what made Rapcha the DON take such a long break between specials?
Mm? Mm. Kalinuka. Mm. Kalinuka ni mani, by the way, ni kalinuka.
Yeah.
Mambo na marriage, mambo na divorce. Mm. And then si unajua tu mambo na tei, alcoholism. Ilikuwa inanishika mbaya. So inafanyaga mtu lose focus.
Oh, okay.
Mm.
But you guy, mi nakutakia tu la heri.
Mm. Ah, you guy, tokeni you guy.
Wale watu by the way, jana ilikuwa watu wa Stato, ilikuwa ni Thanksgiving.
Mm. Mm. Nilicheki.
Thanksgiving jo.
Nilicheki ni sherehe ya Thanksgiving.
Ni kudimbua jo.
Mm. Inakuanga ya nini hiyo sherehe?
Mi sijui.
Mm.
Sijui.
As in, nini ilifanyikanga ndio, ni nini ilifanyika ndio wakasema asanti?
Ati
Unajua lazima asanti itoke mahali.
walipewa nini?
Because unaona Kenya ukaanza kuleta kama hizo.
Ati thanks.
Mm.
But kuna dudes of Nare,
Mm.
kuna madude wenye like wao watch. Wacha nikwambie zile dude mimi wanaweza kuchoma.
Mm.
Usi ana watch NBA.
Mm. Mm.
Super kuna raha yangu va majazi za nini za hizi American football.
Mm. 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 Zabake.
Na ajui rules.
Mm.
Kuna time namuuliza like kuna raya nilikuwa naona jana wakicelebrate na ni Kenyans ati wakiwish happy Thanksgiving.
Mm. Mm.
Mi sijui ni nini.
Niliona kwa mtandao.
Mm.
Mm. Niliona kwa mtandao mimi.
Mm. Mm.
Especially kwa X.
Mm-hmm.
Mm. Kalikuwa mpaka kana trend.
Yeah.
Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving. Eh. Kuna raya zilikuwa mpaka na tuposta.
Mm.
Ni serious? Vile unakuanga na kaposta kama Madaraka. Una vile unakuanga na kaposta kama Madaraka Day ama Jamhuri Day yenye na kamdise. Unaamua tu kutengeneza, umeweka ka flag ka Kenya.
Mm.
Kuna raya zilikuwa?
Yeah.
Mm.
Hata hii ni nyingine.
Mm.
Ni St. Patrick's.
Mm.
St. Patrick's unajua ni Irish. Eh?
Mm.
Raya bado, yani unaona wameshirikiana na hiyo nchi jo, na inakuanga ati nini?
Mm. Mm. My US.
Inakuanga ni Irish.
Oh.
I think ni siku ya kukata waba.
Mm. Oh, wanakuanga na alcoholic day.
Happy St. Patrick's Day.
Ama ni mm.
Miss, I think so.
Mm.
But ufala ingine nimeona Kenya.
Mm.
Unajua kuna area mob kumekuwa na floods.
Mm. Mm.
So ni dude tuko na yeye Kabete ati recently marked himself safe in the recent floods.
Mm. Mm.
Hadi place kuna noma unataka kujieka hapo.
Unajua kuna zile, Kuna ile temptation ya trending topic iwezi pita hiyo. Si unaelewa tu. Na inapelekananga pia na miaka.
Uh-huh.
Inapelekananga pia na miaka.
Mm.
So pia sisi, niseme pia mimi nikiwa young, kuna zile siku nataka zinipite.
Mm. Mm.
Kuna zile siku nataka zinipite. But sasa kama hiyo ya US itakuja ishike.
Mm-hmm.
Unaona watu wale tunalea sahi watakuwa na celebrate Thanksgiving kama holiday.
Mm.
Sio kama sisi. Unajua sisi tunaijua tu.
Mm.
Kama juzi nilikuwa na cheki Mbulu,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Raya zangu zinapenda kucheki quiz kwa TV sana, kwa YouTube.
Mm. Mm.
So wakauliza, when is Halloween celebrated?
Oh, nichekio.
Nikasikia raya zote mbili zimesema 30th October. Nikasema hizi raya zilijulia wapi?
Halloween.
Nikawauliza wakasema kwani hujui? Aya, aya, kwani hujui? Nikajua wenyewe na raise dudes zenye si za kawaida. Nikanyama. Juu sikuwa na imagine wanaweza kuwa wanajua answer kama hiyo.
Yeah.
Si unaelewa, because si holiday yake.
Mm. Si holiday yake.
Si holiday ya Kenya.
Nani
So,
Willem anasema mi hujua tu ilianzwa na Abraham Lincoln in 1863 during the Civil War as a day of thanksgiving and praise.
Abraham Lincoln.
Yeah. Black PPT anasema iko nini ziko nini.
Iko sawa.
Brian Gadhima, kuna mafala hapa Halloween.
Wana celebrate huko mtaa. Hey, jo.
Mm?
Yeah. Tulikuwa unasema like, hey, you guys, how was your Thanksgiving?
Oh, Thanksgiving yangu tulikaa tu chini jo. Hakuna chochote tulifanya hizi maholiday za States, eh? Jana tulitulia tu. Ati Terence alienda ka St. Bridget's. Iza kwa hiyo yako kweli?
Mm?
Terence alienda ka St. Bridget's.
Terence comedian.
Eh.
Sikumcheki, sikumkumbuki.
Yeah, cause ndio nashindwa jo.
Unless ali entertainment yenye nimetoka.
Tuko karibu kufungua line. Kuna Gadha Beri anasema kuna Cinco de Mayo, Cinco de Mayo. Kuna ira ya moja ilikuwa inafaitigi siku za Cinco de Mayo. Nani ndiye anatuenjoy? Betty anatuenjoy. Link iko wapi? Nishaoga. Acha nikuwe mtiaji jo. Mtu si Ian. Mtu atufungulie nini jo? Tufungulie ni lines jo. Mtu mmoja aturushie kaspa atufungue lines sasa tuongee na raiyaa za kawaida. Si ndio? So Mr. Rapcha, uko tayari December 16th?
Niko tayari December 16th you guy, tunaingojea sana leo, tumebakisha wiki 3 sasa.
Yeah. Yeah, ni wiki tatu.
Yeah.
William ndiye anasema nani ndo pigananga Cinco de Mayo? Canelo. Canelo pigananga Cinco de Mayo. So Ian, I think itabidi tu kuchukua nini jo. Nimefikiria tutabidi kuchukua zile ma Philips. Nikwambia jo kuna ma Philips zingine. Hizo Philips zikikuja na kupatia hizi haraka, itakuwa Ian, just take Audio Technica. Kuna ma Philips zingine. Nilikuwa nataka bei ianguke, but bei haijaanguka jo. Kuna nani anasema Francis Gikaya anauliza Tiko tunabayaje raya. Enda tu kwa any of the previous episodes, there is the link. Link ya imeandikwa buy Raptures tickets. Iko hapo, si ndio? Yeah, okay.
Ama tafute social za Rapture. Rap Cheesy on Facebook, Dude of Nare.
Raptures.
You share the links.
Yeah. On Instagram, Rapcha Sayantist, TikTok, Rapcha Sayantist,
Yeah.
Yeah.
Twitter, I am Rapture.
Ian Thiongo, Mwafrika Mwaf.
Alafu wacha nicheki kama naweza ipata kwa email. But nani anaitwa JF Express. Yeah, asha express himself. Amshatufungulia lines, ameturushia ka super chat. Nikaset hiyo link. Wacha nicheki. Hii link ya nani iko wapi? Link ya Rapture tubaki tumeishare. So vile tunashinda tukisema make sure umetokea hiyo siku, itakuwa comedy show moja kali sana. Alafu yeah, itakuwa poa ya kusahau shida zetu jo. Tuko na shida mingi kwa hii nchi jo. Ni poa tusahau.
Maproblema ni kibao you raya.
Kujeni tucheke kidogo jo. Tucheki mwaka itaisha aje.
Can't to Ferguson anasema ati Rap Cheesy. Mimi sijakama up na hiyo nini. Si unajiita Rap Cheesy?
Yeah.
Yeah. Ni page ya Facebook.
Ni hiyo ni account, hiyo ni account.
Rap Cheesy, Cheesy is CHIZ.
Yeah, hiyo ni account and then page inaitwa Dude of Nare.
Yeah.